Hivi mtu akikublock au wewe ukimblock mtu umemwogopa?
Sasa
Naomba nisikilize swali kwanza Shombo.
ngoja. Linahusiana na mimi?
Mtu ukimblock, tuchukulie kwamba unataka kumblock mtu, ni kwamba umemwogopa au
Sitaki usumbufu bwana.
utaki usumbufu au umeamua tu
Sitaki usumbufu. Au mkubali.
haumkubali? Yaani najaribu kuwaza ukimblock mtu, yani shida unakuwa umempunguza.
Unampunguza. Kitaalam ni kumpunguza yani. Yaani kwenye mishemishe zako hutaki kumuona.
Lakini sasa yani ndio nataka nijue kwamba yani kwenye kumblock hapo kwamba ni hofu, ni hofu au ni nini kinakufanya unasema tu piga block kali.
Sababu za kumblock mtu. Yeah. Off ya nini? Off ya nini?
Kwa sababu gani Shombo? Kama hata ni mtu mwingine pia anakusumbua, kwani unashindwa kumpa makavu live badala ya kumblock?
Wow. Watu wengine kama tikiti ya porini ndugu yangu. 100, yani hawaelewi. Kwa mfano, kuna mtu mmoja yeye yuko Instagram. Yaani kila uchana block tu. Yaani ukileta comment mbaya mbaya block.
Ndio maana nikasema sasa ni uoga yani kwenye kublock au ni nini sasa, yani unamwogopa?
Sio uoga. Sitaki usumbufu. Sasa kuna ambao kwa mfano mimi kuniuliza simu yangu watu ambao ni block kwa mfano kwenye namba ya simu ya kawaida. Na watu ambao yani ni wasumbufu. Mtu ambaye muda wote anataka tuongee naye tu, yani hajui kama niko kazini natafuta hela. Yeye hajui kama niko kazini natafuta hela.
Sasa kuna mtu huko kasema huko mtandaoni kwamba kumblock mtu ni uoga.
Sio uoga. Kwa mimi sio kumuogopa.
Yaani kumblock mtu ni uoga kwa sababu unaona kama huyu akinijua jua sana, labda let's say mmepishana kauli, mmekoseana, kwa hiyo hauna sababu yani ya kuongea naye. Kwa hiyo anaona kama ukimblock ni uoga. Kwani usimpe tu makavu live mkamalizana alafu mawasiliano yakaendelea?
Sasa kama Zania una alafu kesho akaleta tena upuzi mwingine. Yaani Zania ukiona mtu amekublock maana yake yani umezidi, yani kaa ndevu za marehemu.
Oh, umesha block wangapi?
Sana. Yaani kila uchao na block. Ni sio muongo. Yaani ukiletea pigo za kijinga na block, unakula block asubuhi na mapema.
Iwe Instagram, iwe WhatsApp, iwe wapi.
Yes, iwe TikTok, iwe Instagram, iwe Twitter, iwe namba ya kawaida, iwe WhatsApp, na kublock kila mahali.
Una block.
Afu na delete. Kwamba hata nikikutafuta nisikupate. Labda ubadilishe account au namba.
Na sio kwamba unamwogopa mtu.
No, simuogopi. Yaani ule usumbufu ambao mimi siutaki.
Aha.
Umeona eh? Yaani ndio ile unikubali sikukubali, kaa pembeni na life lako. Yaani naangalia yule anapita kule afu sitaki mazoea, unajua eh. Naweza nikakukubali sana au nikakupenda sana, lakini sasa hebu kila mmoja afuate ustaarabu wake. Kabla nikazini.
Na wewe ukigundua kwamba mtu amekublock, yani unampigia simu alafu unajua kabisa kwamba huyu kaniblock.
Ameniblock bila sababu.
Na hujui sababu ni, lakini unajua kabisa kwamba huyu kaniblock.
Fresh, fresh.
Unajisikiaje?
Mimi kwangu barida kwa sababu mwenyewe mtu mzee wa kublock. Mimi kwangu kawaida fresh. Maana yake mimi labda
Unampigia simu Zania akakublock.
fresh.
Hamjagombana wala nini?
Zania bana, hii oxygen sio kipimo hii.
Ehe.
Kwamba ukiniblock wewe basi na sehemu ya oxygen yangu unachukua.
Ehe.
Huu nilipe mshahara?
Ehe.
Yaani labda bosi wangu mimi sasa akiniblock, hapo sasa na kwa magoti natembea. Lakini wewe ambaye hata hujui nakula shilingi ngapi kwa siku.
Kwani bosi akikublock kuna shida gani?
Shida ipo. Shida ipo. Kwa nini bosi wangu aniblock?
Kwani kuna sababu ya mawasiliano kama una viongozi wengine huku chini yani?
Sawa, lakini mpaka bosi wa kublock, yani anayejua kabisa kabisa wewe unakula shilingi ngapi.
Na yeye hataki usumbufu kama unavyosema wewe kwamba hutaki usumbufu.
Yawekana sawa fresh. Yaani akiniblock mimi kwangu ni tatizo. Lakini mtu mwingine akiniblock hajui navaa shilingi ngapi, nakula shilingi ngapi, kodi shilingi ngapi, sio mpenzi wangu mama, sio mkwe wangu, sio mtu yote. Yaani kinyamkera tu kimetoka toka huko kama naniliu, kama chungu cha mchawi kimeniblock.
Akakublock.
Akapaswe nazi njia panda kule. Why? Ablock ani delete. Shilingi ngapi kwani? Mtu anilisha nivishi kitu gani? Wewe ni block tena na sio block to delete. Ndio. Kwenye maisha hapa tunaheshimiana tu bwana.
Karibu kwenye kapukubwa, karibu kwenye kapukubwa jamani, kuanzia sasa mpaka baadaye saa 7 kamili mchana ndo tutaondoka humu ndani. Karibu sana, leo ni Jumanne amazing sana, tarehe 26 Julai 2022.
Yeah.
Hili ndo kapukubwa, na unaweza kutuandikia pia sasa hivi ukituambia unasikiliza kapukubwa ukiwa pande zipi za kujidai, uko na kina nani, unawaambia nini leo ndani ya kapukubwa, kipi ambacho nataka turekebishane, tuandikie pia kupitia 0710666984.
Mshablokiwa tayari. 8 4.
Unatupata live pia kideoni pale Dodoma TV channel namba 113 Star Times, bila kusahau channel namba 102 Dodoma Cable na ile channel namba 18 Maneno Cable. Usisahau pia kutembelea katika mtandao wa goliveafrica.media. Hapo utaweza kuitazama Dodoma TV hata kupitia simu yako ya kiganjani. Karibu sana, hili ndo kapu. Naitwa Zania Miraji, unaweza kuniita Madam Speaker au unaweza kuniita Chombo ya Fundi. Niko na mwenye shombo lake la taifa.
MC Rezo President, shombo la taifa, babu na bakora zangu mjini. Ukileta ujinga mimi nakublock tu ndugu yangu.
Habari za Arusha.
Arusha ipi tena? Arusha which?
Nakusalimia, habari za Arusha.
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Umekuja na ulichoagizwa?
Ila wewe cha Arusha au?
Ulichoagizwa umekuja nacho?
Zania, hebu niache. Jamani, tutarejea baadaye kwanza.
Anko. Ni muhimu kwa maendeleo ya mimi na wewe, ya mimi na wewe. Ukiona wanakwepa kwepa waeleweshe, lazima waelewe, lazima waelewe.
Sensa kwa maendeleo. Jiandae kuhesabiwa. Dodoma FM. Ipo kwa ajili yako. Dodoma TV. Chilihamonga.
Sensa ni muhimu kwa maendeleo ya mimi na wewe, ya mimi na wewe. Ukiona wanakwepa kwepa waeleweshe, lazima waelewe, lazima waelewe. Huduma.
Yuko swimming pool pale anaogelea.
Kwani nini kuna ubaya?
Mwenzenu. Labda na babu naye awe kidogo, si unajua? Mnyamwezi. Akapata sisi.
Shombo tu ana wivu, ana lolote.
Na mimi naona bibi Shombo ana wivu.
Shombo ana wivu.
Mimi nikienda sawa.
Sasa usitoka pembeni, mimi naogelea.
Au utakuwa unaogelea pia?
Wewe uko pembeni. Unaniangalia mimi.
Sasa mchochezi wa Insta amesema hivi, kumbloku mtu ni uoga wa maisha, simkutani mahali mpigane.
Ngoja kwanza, Chinga, kwenye simu yako na watu mablock.
Mimi wapo. Mimi wapo na sio uoga.
Asante.
Yaani nikibaki nao, yani vagi itakuwa kubwa sana. Ndio maana sitaki ni wa block.
Umeona eh?
Naepusha yani.
Yaani labda ni kwa
Kwa sababu utakofikia itakuwa kubaya. Wapo. Hata sikatai wapo, siwataki hata kuwaona.
Wewe sasa umesikia sasa hivi.
Manake sio uoga. Nikisema ni uoga hapana. Sitaki yani itakuwa kubwa zaidi.
Varangati yani. Yaani unaepusha vitu vingine.
Naepusha.
Yeah, yaani unampunguza tu kwenye rodi yako yani.
Unajua unakuwa una amani sababu ukiendelea kumuona huyu katupia hiki mara hiki mara Yani bora nisione chochote.
Yeah, hivyo. Usinichafulie faili huyo. Yaani bora tusingilia kwenye maisha. Ndio maana akasema Zania, hata kama tunakubaliana kaa kule, fanya mishe zako. Alafu na mimi nikae pembeni huko.
Aha, basi.
Kila mmoja na mtu wake.
Huyu anasema nikimbloku mtu ajue nina penzi jipya, kwa hiyo nakuwa sitaki usumbufu.
Angalau.
Hapo hapo pengine.
Hiyo penyewe pia.
Hapo sawa.
Ndio.
Hapo kama una mwingine ukimblock sawa size yake.
Sawa, block tena tena block unafuta.
Alafu futa kabisa yani usiwe nazo.
Si penzi jipya.
Kama unazo kichwani anza kusahau moja moja. Sababu unajua kwenye mahusiano namba zake hapo kiweza kale namba ni kama 0 7. Umeona? Kwa hiyo kuzisahau kichwani itakuwa ngumu pole pole.
Yaani mimi najua kwenye kichwa changu na namba ya mamangu tu.
Na lot.
Bas.
Kuna watu wana namba mpaka za watu wote. Sijui eti una vichwa gani?
Mimi na namba ya mamangu tu.
Bibi, watu wanakariri namba hatari.
Toka shule ya msingi nikarini mpaka leo na ndio hiyo hiyo.
Watu wanakariri namba hatari.
Sababu hata shombo haiwezekani.
Kabisa. Lakini yangu mimi sijui.
Lazima na yule mkwe wangu unayo.
Hapana.
Mkwe wangu ile unaijua.
Yaani trust me Chinga, sina.
Na lot anakusikia.
Ninayo lakini sijaishika kichwa. Sema sija akananili.
Namba yako shoga yangu haipo kichwani mwa Shombo, jijue wewe utakiwi.
Lakini ndio ukweli. Kwani wewe.
Ndio nakuchongea.
Alafu mbona huyu jamani, sikiliza Chinga.
Na ndio maana sikujua kama umekuja.
Sio hebu tuendelee tena na huyu. Mimi sitaki tena. Sio lazima. Mimi sina kichwa hicho.
Lakini Zania, mama kama sasa huku tena leo kama sio kama jana.
Be mama.
Fanya mambo fundi mitambo. Fundi mitambo bwana hata kidogo Hii bwana hapana.
Jamani.
Jana alikuwa fundi huyo.
Chinga una nini lakini?
No, wewe Shombo unaonaje?
Si kawaida.
Jamani. Raha sana.
Nishazoea.
Hata mimi hapa kwangu hata.
Nishazoea mambo haya.
Mimi hapa sio kawaida. Ushazoea lakini basi yani unazoea ufanye nini?
Jamani, tuanze na ubuyu wa kwanza kupitia katika ukurasa wa SMAUJATA Tanzania, shujaa wa maendeleo na ustawi wa jamii Tanzania.
Yeah.
Ambapo tumeona kwamba mwenyekiti wa SMAUJATA pale mkoa wa Katavi, Shujaa Razak Salim. Sasa hivi bwana, ukiwa tu uko kwenye Kundi hili la SMAUJATA, kama wewe ni balozi wa SMAUJATA tayari wewe ni shujaa.
Mapema sana.
Ndio maana tunakuambia kataa ukatili, wewe ni shujaa.
Wewe ni shujaa.
Sasa yeye akiwa na viongozi wa halmashauri ya Mpanda pale wamebahatika kuongea na wanafunzi wa shule ya msingi Mpanda juu ya elimu ya kujitambua, kujitathmini na kujilinda ili waweze kuwa katika ustawi sahihi wa masomo yao na malengo yao hapo baadaye, akiwaasa kuto kujihusisha na vitendo ambavyo vitaweza kuhatarisha maisha yao na malengo yao. Sawa eh? Lakini amewaasa kuto kujihusisha na mahusiano kwa kipindi hiki, kwani inaweza kusitisha ndoto zao na kuwapa mbinu mbadala za kujua dalili za ukatili, dalili za kutaka kutapeliwa kijinsia kama kupewa zawadi ndogo ndogo kama pipi, biskuti na kadhalika. Kama tulivyoona hapa jana, tulivyosikia hapa story jana kwamba babu wa miaka 65 amemnajisi mtoto kwa kumpa pipi na shilingi 200.
Jana 65 Na shilingi 200.
Ambazo mzazi wewe peke yako unaweza ukampa.
Mwanaume mwenzio yo shombo.
Ushaanza sasa. Mbona kiranga hivyo leo?
Nikukumbuka jana hapo. Na jana nikukumbuka.
Unakikumbuka kitu gani?
Ile kukumbuka wewe.
Nashukuru. Kwa hiyo Zania inakuwa.
Na kuna njia rahisi sana kwako ambaye unatusikiliza, ni mzazi, ni mwalimu, ni mlezi, ni mwanafunzi pia. Kuna njia rahisi tu za kuweza kuepukana na haya yote. Kuna njia rahisi sana za kuweza kuepukana na hayo yote. Unapoona viashiria vyovyote vya ukatili au vya kutaka kutapeliwa kimahusiano, unaweza kuripoti matukio ya ukatili muda wowote kupitia ile 116.
Sasa
Lakini kama ni mwanafunzi, anaweza kuripoti kwa mwalimu kama yuko eneo la shule, anaweza kuripoti kwa mzazi, anaweza kuripoti hata kwa viongozi wa mtaa kama anawafahamu, mwenyekiti au balozi, afisa mtendaji, diwani.
Hapo kwa mwalimu hapo. Je, nikae vizuri na viti hapa.
Kama unawafahamu hao viongozi, ni rahisi Shombo mtoto kumtengenezea mazingira kwamba ukiona kitu chochote, kama kuna mtu mzima karibu yako, mwambie kuna 1 2 3 nataka kupitia.
Sikiliza nikwambie Zania. Sawa sawa. Sasa sikiliza nikwambie kitu. Kwanza kwenye walimu hapo baadhi yao kuna kisa kinasambaa sana kwenye mitandao huku kuhusu kule Kenya. Mtoto kapigwa, kashambuliwa na walimu kwa sababu hajafikisha maksi 400. Sasa mtoto analalamika, jamani mimi ndio uwezo wangu hapo, nifanyeje?
Ndio nilipofikia ndo akili yangu imegomea hapo.
Ndio akili yangu imefikia hapo, nimegomea hapo, nifanyeje? Mtoto kalia kweli kweli, na hakika kashapigwa, kashajeruhiwa.
Kapata ngapi hawajasema alizozipata?
Kasema hajasema alizopata. Sasa
Inabidi kwa kweli unionyeshe tu.
nitakuonyesha ipo. Ngoja, yani analia. Sasa hivi tunacho taarifa
Kwamba hajafikisha maksi 400.
400 wanazotaka walimu.
sasa labda inawezekana ni masomo 4 au ni masomo 5. Si kila masomo ni labda ni 100.
Ndio.
Ambapo sasa huwezi kupata 500 kwa masomo 5, si ndio? Angalau upate 80, 90 ngapi, lakini above hiyo 400.
Ndio.
Sasa 400 hujafikisha. Si unataka wa download hizo akili za watoto wengine?
Sasa hapo kumpiga ndo atafikisha.
Sasa tunapo taarifa ya pili ikaja kwamba hao walimu wako kizuizini. Nikakumbuka shule moja fulani hivi. Hapa hapa.
Hapa hapa Dodoma.
Nikakutana na wanafunzi wanarudi nyumbani. Vidole mama vimevimba.
Wamechapwa.
Wamechapwa.
Alama zote.
Ehe. Mwingine hawezi kuchukua taki, hawezi kubeba taki, yaani hawezi kufua.
Hata peni kuishika na shikaji.
Kushika peni shughuli. Mwingine ameacha shule. Nikakumbuka kitu kama hicho. Sasa nilipotupia kwenye Instagram, watu wakaanza kuleta visukari vyao. Mimi nakumbuka mpaka niliwahi kukojoa ofisini. Mimi nakumbuka mpaka niliwahi kutolewa damu.
Kapiga mpaka kojo.
Mimi nakumbuka mpaka, yani wanatiririka haswa.
Wewe.
Kuna baadhi ya walimu jamani wanapiga, lakini nadhani hawajui kwamba kuzidisha kiwango fulani cha adhabu ni ukatili kwa mtoto.
Ndio.
Yaani kuna wengine kabisa hawajui. Labda kama mwisho ni fimbo 3. Lakini Zania, hizo fimbo 3 pia unaangalia zina uzito kiasi gani. Sikilia mfano hii mic hii ndo upana wa fimbo. Mwalimu anayemchapa ndo kama shombo. Akianzia anaanzia mgongoni kwake. Akishuka kashuka na mkono wa mtoto. Sasa adhabu gani? Au wakati mwingine chinga umeona Wakati mwingine wasema mwingine wajukuu zako wa kike wanapigwa makalioni.
Na kupiga sio kufundisha kwa kweli.
Mpaka wengine akawa ameacha. Sasa nadhani kuna baadhi ya sasa na hiyo habari ya kurubuni Zania hapo mchana kitu cha pili. Kuna baadhi ya watoto Kiukweli wanarubuniwa na vitu vidogo sana ambavyo mzazi wake anaweza akaenda sokoni akamletea. Ukimzoesha mtoto vitu kama hivyo, kwa mfano hizo labda ni lollipop au biskuti au ni vichocolate au ni vichipsi, angalau ukamzoesha mtoto wako kumpa wewe kama wewe. Mtu mwingine akija kumpa, mbona vitu vya kawaida tu mama ananipa, yaani mbona havinishtui?
Anaona vya kawaida. Mbona sio kitu kigeni?
Sasa wewe umeona?
Kuna vitu havishtui unajua.
Sasa unakuta chinga hapa mjukuu wake haja kumlea biskuti mama, pipi mama, wala mbona pizza.
We wale wa pizza wale.
Yaani hajawahi kujua mtoto wake anapenda hata pipi gani. Yaani na hata kama ni shilingi 100 imebaki hawezi kumpa kwa pipi.
Na unajua watoto bwana jinsi walivyo, ndio maana tunaambiwa kwamba yani ubongo wao ni kama ubao ambao unasubiri kuandikwa chochote.
Umeona eh?
Watoto walivyo, unaweza ukapika chakula kizuri sana, lakini ameenda kwa jirani alichokipenda, wewe unakiona yani ugali na dagaa, ugali na mlenda, alafu ndani wao umempikia pilau kuku na bado ameiacha, umeelewa?
Cha kawaida. Hivi kweli? Sijawahi kumuuliza. Kama la masumango la kazi gani?
Ehe. Lakini kuna mzazi mwingine pia unakuta mtoto anapenda labda ni chips. Kila siku anamwona mtoto wa jirani ananunuliwa chips. Sio kwamba yule jirani pia naye anapenda kumnunulia kila siku, lakini kuna kitu ambacho mtoto anakipenda, angalau hata kama unanunulia ni kidogo kidogo unampa, lakini angalau umemridhisha kwamba na mimi mamangu ana uwezo wa kununulia chips.
Yes.
Babangu ana uwezo wa kununulia chips. Mimi kuku mbona tunakula?
Kama njoo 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 nakulia chips ha?
Ehe, kwa sababu mtu
Jana mama kapika.
mwingine anaweza kaa ni jirani tu akamuita mtoto, njoo nimekununulia chips. Na kama hivyo mtoto humnunuliagi tu chips hizo, kila siku anakuambia mama nataka chips na mna chips
We anaenda.
Au hiyo 200 anaiomba lakini kumpa inakuwa tabu.
ujali. Hiyo 200 anakuomba.
Kuna kitu katamani dukani lakini 200 haitoki.
Yes.
Matokeo akutana na babu akaambia njoo, chukua 200,
Babu anambia njoo chukua hela, anakimbilia.
Mapema sana.
chukua pipi. Haogopi.
Sasa kuna mzazi jamani, mtoto hata shilingi 100 akiomba, we.
Na wale tena wakati mwingine wanadokoa labda 200 500, watu wanavunja mikono, wanapigwa na pasi za moto, sijui mikanda.
Ya nini? Kwa 500.
Unakumbuka visa ambavyo tumepataga hapa? Ni shughuli. Wazazi, wapeni watoto wenu vitu vidogo vidogo ambavyo wakiona huko nje
Ndio.
Hawezi kushawishika.
wasirubunike.
Ambavyo una uwezo wa kumpa, yani sio kwamba sisi tunakuambia kwamba lazima umpe, hapana, lakini kama mtoto kuna kitu unaona kabisa kwamba mbona mara nyingi ananiomba hii, na maana kuna watoto wengine anakutana nao shuleni na wanakuwa na hizo 200 200 wanazo. Au mtoto mwingine anakuja shuleni ana juisi yake amepewa na mzazi, amewekewa kwenye chupa yake. Kama hivyo shule za kwetu hizi za kisasa za sasa hivi kwamba mtoto anaenda na chupa yake ya maji.
Achopa.
Ehe. Sasa kuna mwingine akienda kule leo akikutana na chupa nyingine nzuri anamwambia mama, ungeninunulia chupa kama hii. Anakuja mzazi anaanza kumjibu vibaya mtoto, lakini mtoto kapenda ile chupa. Kuna vitu ambavyo inabidi umridhishe mtoto wako kama kweli viko kwenye uwezo wako, au kuna namna ya kuongea naye mtoto akakuelewa. Mwanangu, nikipata pesa nitakununulia chupa nyingine kama hiyo. Akakuelewa mtoto. Mama akipata pesa atanunulia, lakini hata shilingi 200 mtoto anakuomba.
Lazima aombe. Na yenyeke inachukua wiki.
Ndio nasema hata shilingi 200 anakuomba kweli, shombo unamnyima?
Hela ngumu za nini?
Na hapana. Sasa hicho kisa kabla hujatupatia, Waziri wa Maendeleo ya Jamii Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima kupitia ukurasa wake wa Instagram amesema niiteni nami nitakuja kwa habari ya maendeleo na ustawi wa jamii, hususan watoto wetu.
Kasemaje?
Hata kama ni dakika chache zitatosha kufundishana jambo moja jema la faida kwa wote.
Asante, tutamuita.
Sisi tunaelewana?
Kashasema tutamuita soon.
Yaani kasema niiteni. Umeelewa? Hata kama ni dakika chache zitatosha kufundishana jambo jema moja tu la faida kwa wote. Kwa maana nyingine ni nini sasa? Ukiweza kumwokoa mtoto na jambo lolote la kikatili ni faida kwa watu wote.
Na
Ndiwo
Jamani.
sio tu labda wa kwako au wa ndugu yako, mtoto yoyote.
Mtoto yoyote yule. Jamani, zile habari za siku hizi kwamba mtoto wa mwenzio sio wa mtu mwingine, hebu tuziondoe.
mkubwa mwenzio sijui.
Au sijui mtoto wako ni mkubwa mwenzio, jamani tuziondoe. Haya yote ndio yanapelekea wakati mwingine watoto kupitia magumu ambayo hawakustahili hata kuyapitia. Sawa?
Nashukuru Gwaji bwana hapa. Watu wamefurahi sana kwa kazi yake nzuri ambayo anaendelea kuifanya.
Anaupigia mwingi jamani. Inshallah Mwenyezi Mungu ambariki kwa kweli.
Na anasema hivi, vyuo vya imani, Mungu ni nguzo katika maendeleo na ustawi wa jamii, ni chimbuko la viongozi wenye hofu ya Mungu, na kwa wao ndio uongozi wa uzalendo, ustawi. Alienda kwenye moja ya madrasa.
Chuo. Yes.
Moja ya madrasa. Na unajua Waziri Gwajima ni watu tu, baadhi ya watu tu bado hawajamuelewa, lakini popote anapoona kwamba anaweza kufikisha ujumbe kwa ustawi na maendeleo ya jamii, yeye anapenya.
Ndio.
Na hapa alikuwa madrasa mama. Amefanya yake pale mama we.
Kuongoza hata taifa lao. Tunashuhudia Rais wetu Samia Suluhu Hassan, uongozi anaoufanya, huhitaji kuuliza endapo huyu rais wetu alipita madrasa.
Hata rais wetu jamani amepita madrasa na ametengenezwa vizuri pale, kwa sababu kuna mambo mazuri ambayo pia yanapatikana huko.
Mambo mazuri haya. Na tunategemea madrasa ndio tuletee vitu vizuri.
Kwa hiyo jamani wazazi, kuna wazazi unajua watoto wao hata kwenda kwenye hizi nyumba za ibada hawaendi.
Ndio. Hajui kama kuna ibada, kuna nyumba ya ibada.
Hajui. Leo hii ukimuuliza we Muislamu Mkristo, wala hajui. Anasema mimi sijui. Unaendaga wapi? Hatuendi popote. Tunaelewana hapo?
Ndio.
Hatuendi popote. Lakini jamani ni sehemu ambazo pia zinawajenga watoto na zinawafundisha watoto ili pia waweze kuepukana na majanga mbalimbali ya ukatili. Kwa sababu mtoto akiwa pale madrasa kuna vitu vingi, yani mbali na elimu ya nini?
Anajifunza. Ana lingine hapo bomu.
Tunalinda mali si? Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Mbali na elimu ya dini anapata pia elimu dunia pale, kwa sababu kuna vitu vingi. Wakati mwingine pia walimu pale wanakuwa wanaongea, wanawaambia, kwa hiyo ni rahisi. Lakini pia ni rahisi kujifunza hata kupitia kwa kukutana na watoto wengine. Haya, tupe hizo kaifa zilizokufurahisha.
Kaifa hapo kwangu ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi tena.
Ubuyu tamu.
Tena nyingi. Tukianza na hii hapa. Dunia simama nishuke, ila usinishushie baharini sijui kuogelea mie. Unaambiwa mtu mmoja huko nifanya biashara kwa Arusha.
Huko ulikotokea,
Huko ndikotoka huko.
Ndio yamemkuta na yeye huko.
Ndio maana ni kama kukimbia mji. Unaambiwa yeye amepeleka jeneza alilokuwa akilala ndani yake kila siku usiku. Ndio manake.
Analaga kwenye jeneza. Ndio kitanda chake.
Ndio kitanda chake tena. Vigezo na masharti, yani kwa nini? Yani like why? Why? Na vitanda vizuri vipo, una hela bwana. Mambo nilinde mali. Hivyo tu.
Ndio imeishia hapo.
Sio mali gani alikuwa analinda?
Ndio imeishia hapo.
Yaani ndio kwamba tu analinda mali.
Sasa mali ziko wapi azozinda kwenye jeneza?
Eti imagine. Sasa yani sasa ndio mshaambiwa bwana ili ulinde ulinde.
Miaka 6 hiyo.
Au kuna dhahabu huko.
Analala humo.
Kuna dhahabu.
Ai jeneza lina Tanzanite.
Ndio maana nauliza jamani.
Tuchunguze vizuri. Kwa sababu yani haiwezekani.
Kwa hiyo yeye tu sababu ya kulala huko ni kwamba analinda mali.
Imagine. Which? How? What? When? Hivi inakuja akilini kweli?
Ni mganga huyo kienyeji.
Ni mganga?
Naam, ndio masharti aliyopewa. Kwa muda wa miaka 6.
Kapewa mganga. Yaani kapewa masharti kwamba bwana ili ulinde mali zako zilale kwenye jeneza.
Nilichokuja kugundua jamani, baadhi ya watu wanajichukua misukule wenyewe.
Na mimi ndio maana nikasema jamani, tumtafute mganga mmoja.
Hey, we!
Kila siku wanaongea. Hapana.
Wakazi gani?
Yaani aje hapa.
Mwache kungwe
Ufanye nini hapa?
Haje hapa. Wewe unaona hapa masharti watu.
Na hayo masharti.
Hivi unamsikia Zania?
Ni kweli.
Unajua kungwe kuna muda najiuliza, hivi wewe mwenyewe ukiambiwa kitu wewe huwezi kujichekecha?
Unataka mali? Unachekacha vipi wewe unataka mali?
Huwezi kuchekecha tu akilini, kwa sababu jamani bibi unaambiwa la kuambiwa. Hilo changanya na la kwako.
Changanya na la kwako.
Ndio tayari umeshahangaika, miaka imekwenda imekatika, mali huna, una shida. Umekwenda kwa mganga amekwambia fanya kitu fulani.
Ulale kwenye jeneza.
Ndio unakwenda sasa kuchukua jeneza unalala miaka 6.
Sikia nikwambie kitu.
Unalinda mali.
Mimi.
Hizo mali zenyewe ziko wapi?
Sasa Sasa mali zenyewe bora zingekuwa labda ziko ndani ya jeneza unazilinda humo ndani. Umeona eh? Unakuta na nyumba labda ni nzuri, magari kapaki nje. Sawa eh? Yaani magari kapaki nje, labda hela ziko benki. Unazilinda kwa kulala kwenye jeneza. Sasa mtu akichukua huko nje kama ni gari kwa mfano, yaani saa ngapi unatoka kwenye ile nani lako?
Ndio maana nasema kuna muda watu wanadanganywa afu wanadanganywa kizembe.
Yaani bora hizo mali zingekuwa zinaletwa kimuujiza fulani, zinakuwa ndogo ndogo afu zinaweka kwenye jeneza. Mtu akija akiona hivi, mtu humo ndani anatimka.
Na ambao wana mali afu wana masharti mengi wanapewa, wana shida sana. Utakuta mtu kitandani halali.
Anajua.
Analala chini. Kuna baba mmoja alikuwa havai viatu.
Na labda ana miguu.
Miguu anayo kama kawaida.
Labda ana shida ya miguu.
Ana hela mbaya.
Wengine anavaa nini bibi Ndala?
Lakini aka peku peku.
Peku.
Peku peku. Maisha yake.
Sikiliza. Sasa mimi
Kwa hiyo bibi anakuwa hatembei kawaida au anakuwa ni ndani ya usafiri tu?
Anatembea kama kawaida. Kama kawaida anatembea. Shughuli zake anafanya kama kawaida, lakini viatu havai.
jamani,
Peku peku.
Ana pesa mbaya.
tunatapeliwa akili zetu jamani, tunajiuza mazamamwa.
Mimi naona tunatapeliwa akili kweli Shoba, kwa sababu
Utakuta tambua basi mtoto wako yule watatu au wanne muue yule, utapata mali wanaua, muingilie yule, utapata mali.
Hamna lolote.
Ndio maana matukio yamekuwa mengi.
Zani sasa hivi unasikia kuna
Kwa sababu kuna wakati mwingine bwana, ukiambiwa kitu, hebu chekecha kidogo alafu uangalie kuna mahusiano gani ya mimi kupata mali na mimi kutoka na mtoto wangu.
sasa kuna lingine mimi nilisikia kwenye mtandao, yeye alikuwa nazo lakini anaambia hamna kupitia getini. Ruka ukuta kila siku afungue geti uingize gari ndani.
Haya, niambie sasa. Yaani kuna mahusiano gani unayaona hapo kwamba mimi jamani nikaruke nikivunjika?
Yaani eti hapo sasa. Sasa ndo wakati mwingine unapewa masharti ya kuangamiza tu ili mganga achukue hela zako, ale wewe umeshaisha na zako na nilio.
Yaani unapewa masharti yanakufanya hamnazo, yaani kila mtu anakuona hamnazo, mtu anaanza kuona kama umerukwa na akili, alafu unasema kwamba ni masharti.
Ya kupe stress. Ufe mapema. Unapewa masharti ya kusababisha matatizo ya afya ya akili, unachanganyikiwa, unakufa mapema, watu wanakula hela. Mimi siwezi tafuta pesa kwa shida, nile kwa shida. Never.
Naomba tukalipe bill kwanza.
Yaani mimi ndo nasemaje Zania, mimi nikizitafuta hela kwa shida ni lazima nile kwa raha mama yangu.
Maana
Siwezi. Yaani
eti una hela unashindwa kulala kwenye kitanda chako mwenyewe.
imagine
Una hela unashindwa kuishi ndani ya nyumba yako mwenyewe na umejenga mjengo wako mwenyewe.
una geti la remote tunavuka ukuta.
Hutaki kutumia remote, unataka kuruka ukuta.
Unalala uvunguni, unalala jikoni, unalala banda la mbwa. Hapana kwa kweli mimi hapana. Hiki changu kidogo na kinanitosha na ni kitamu kwanza.
Na ndio masharti ambayo umetafuta pesa, umepewa, ndio utaki gani?
Sitaki sasa.
Fanya wewe utaki baki na umaskini wako.
Hapana. Ndio nibaki nao.
Haya, tulipe bili kwanza. Tunarejea punde.
Mashukuru mageni kwa kweli. Woi, ngande.
Sensa ni muhimu kwa maendeleo ya mimi na wewe, ya mimi na wewe. Ukiona wanakwepa kwepa waeleweshe, lazima waelewe, lazima waelewe.
Mimi Anna Semamba Makinda, kamisa wa sensa ya watu na makazi mwaka 2022 na ni spika mstaafu. Niko tayari kuhesabiwa. Wewe je? Aya, nikihesabiwa, ukihesabiwa, tukihesabiwa, Tanzania yetu itakuwa imepiga hatua. Sensa kwa maendeleo, jiandae kuhesabiwa.
Sensa ni muhimu kwa maendeleo ya mimi na wewe, ya mimi na wewe. Ukiona wanakwepa kwepa waeleweshe, lazima waelewe, lazima waelewe. Huduma.
Kwa kweli.
Sasa hapa nadhani itushtue. Itushtue. Yaani kuna haja ya kufanya baadhi ya vitu kabla labda ya safari kuanza.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano, kuna tukio kama hili ilitokea Arusha. Shule moja inaitwa Lake Vincent nadhani, ambayo ilipata ajali basi la shule,
Na hili pia ni basi la shule.
baadhi ya wanafunzi wakawa wamefariki. Umeona eh? Sasa hii hapa nayo ni basi la shule kule mkoani Mtwara.
Ambapo watu 10 wamefariki asubuhi hii baada ya basi dogo la wanafunzi Toyota Hiace yenye namba za usajili T207 CTS la shule ya King David Mtwara kupata ajali maeneo ya Mkindani mkoani Mtwara.
Yani Mikindani ni ukitoka kama unakwenda Mtwara unaanza Mikindani na unafika Mtwara mjini.
Mikindani.
Na kutoka Mtwara mjini unatoka Mtwara mjini unakuja huku Mikindani.
Na kamanda wa polisi Mtwara Nicodemus Katembo amethibitisha kwamba wanafunzi wamefariki 8, dereva mmoja na mwangalizi mmoja. Majeruhi ni 19.
Kwa hiyo ilikuwa na watu wangapi jumla?
Hapa ina maana walikuwepo 29.
29.
Tutapata taarifa zaidi kwa sababu ni ajali ambayo imetokea asubuhi, lakini pia
Ngoja kwanza. Kama wamefariki 10 na majeruhi 19, maana yake walikuwa 29.
29.
Hii si hai si.
Ni ice. Walikuwa 29.
Kama sintakosea, mbona kama ni wengi kwenye ice moja? Au mimi naonaje? Au na nyie mnaonaje?
Kwani kwenye level 6 wanatakiwa kukaa watu wangapi?
Zania kwa haraka haraka ice wakizidi sana 20 jamani.
Na hapo 29.
29. Maana yake haina siti kama hii ni ice. Sio nanilio. Sio Costa.
Sio Costa.
Yeah. Costa yenyewe anachukua
Ni ice hata kwenye ukiangalia kwenye habari picha ni ice.
ni Costa ndio. Ni I mean ni ice. Costa yenyewe anachukua 32. Level city imekaa imetosheleza. Sasa kwenye ice
Sijui kitu gani kilimshinda dereva hapo.
sasa
Tutapata taarifa kamili hapo baadaye.
lakini pia yani inanipa mgagaziko wa akili
Mungu alaze roho za marehemu mahala pema peponi, lakini pia awape nafuu majeruhi wote na awape faraja pia katika kipindi hiki kigumu wale wote
Msiba mzito.
sana.
walioondokewa. Naomba nisome jumbe tu kwa haraka haraka.
Zania, kabla hujafika huko, kuna kitu kwa nakizungumza mwanzoni hapa. Nikasema itushtue, nikimaanisha kwamba kama kuna itilafu labda kwenye gari, ni kufeli breki, ni kitu gani?
Ndio.
Kuna system ilianzishwa nadhani na serikali kupitia watu wanaosimamia hivi vyombo vya moto.
Ndio.
Nikaona itasaidia sana, ilikuwa ni nzuri kwamba wakati kabla haya magari hayajaanza safari kuna ukaguzi unafanyika kwamba hii iko sawa, nenda, hii hapana, hii.
Haiko sawa.
Wakati ajali ilitokea Arusha ile, nakumbuka ilishtua sana, yani mno, ilionekana kama msiba wa kitaifa. Of course, kama zaidi ya 10 walifariki, 20 na ngapi nadhani, kumbuki kitu kama hicho. Lakini sasa ikashtua vyombo vya dola kwamba sasa wakasema hivi vyombo vya moto, magari ya na kitu gani, kabla haijaanza safari zifanyiwe uchunguzi na ukaguzi. Sio mtu gari linafanya kazi miaka 10 za nia, unapeleka tu garage labda pump, sio pancha, sio shock up zimefanya nini, lakini ufanye ile check up ya gari kabla kuanza safari. Magari mengine makubwa yanaenda mikoani haya, wengine na magereji yao, kwamba kila baada ya safari hata kama halijasumbua chochote, liende kwanza likapigwa service, iangalie kila kitu kiko sawa.
Sisi tunaamini kwamba update mbalimbali zitaendelea kutolewa kupitia Dodoma FM pia na Dodoma TV na vyombo vingine kujua kwamba chanzo ni nini. Yaani lazima tujue chanzo kwanza ni nini, alafu ndo mengine sasa tuyajadili ndugu yangu, maana inawezekana chanzo kawa ni kitu kingine kabisa.
Yes. Kipi?
Barabarani huko kuna mambo mengi. Waziri shikamoo, wewe ni shujaa.
Marhaba.
Anamsalimia waziri wa maendeleo ya jamii.
Si kwa niaba sasa mimi simsema hujata.
Anamsalimia waziri wa maendeleo ya jamii Dr.
Kwa niaba yake nitafikisha salamu.
Dorothy Gwajima. Huyo anayelala kwenye jeneza wangemfungia tu humo humo.
Jamani.
Anasema alafu waganga nao mwisho wa siku watatugeuza kondoo jamani. Stella, waganga wote shikamoni, mnatisha sana.
Na bado hamjageuzwa. Subutu.
Anasema huo ni
Asante. Ishia hapo.
Samuel Mazoya wa Mkondai anasema huo ni utumwa tena, huenda kapungukiwa na akili. Anasema huo ni utumwa, huenda kapungukiwa na akili. Kulala kwenye jeneza sio poa jamani.
Hata kidogo.
Sio poa hata kidogo. Anasema huyo bwana jamani, hebu samahani nianze vizuri maana umeniandikia viraka viraka. I miss you hapo ndani ya kapukubwa.
Mi nikimblock ujue hana maajabu kwangu. Ni Faidha huyu.
Nashukuru. Ndio.
Lakini sasa hapa Faidha anaendelea anasema Dazania, mi nauliza.
Uliza tu.
Mdada na miaka 22 anakula hela za mkaka mwenye umri wa miaka 26. Siku akakutana gesti, kufika ndani akapiga kelele anabakwa. Akatoka kaenda kushtaki eti kafanywa ukatili. Je, hapo ipoje? Mkaka ana makosa huyo?
Ana makosa. Sikaenda mwenyewe.
Dada ana miaka 22, kaka ana miaka 26.
Hata kama angekuwa na miaka 30.
Wakubwa wote.
Wote ni wakubwa, watu wazima.
Hata kama kwani mkubwa afanye ukatili?
Naomba basi sikiliza.
Ukatili mkubwa upi sasa nani?
Naomba Shombo usikilize huu ujumbe vizuri.
Wewe nimesikia.
Sikiza kwanza ujumbe, sikiza ujumbe, sikiza ujumbe.
Nyie msilalishe vitu vya kijinga hapa.
Dada anakula hela za kaka wa watu.
Ehe.
Wamekutana guest. Pale guest si ina maana wamewasiliana mpaka wamefika pale.
Ndio ndo maana yake.
Ndio manake.
Ehe. Haya. Yuko ndani kule anapiga kelele kwamba anabakwa. Ametoka ameenda kushtaki kwamba amefanywa ukatili.
Ndio.
Je, hapo ipoje?
Zania anaweza akawa amekula hela zangu,
Wala hakuna ukatili.
Ndio?
si ndio? Lakini makubaliano sio hayo labda unayataka mimi. Sawa. Lakini wakati mwingine binti tunajiongeza jamani, ninavyokupa.
Ndio.
Si inabidi na vitu vingi na take place. Japokuwa hii haimaanishi kwamba hilo sio ukatili.
Kwamba nikikupa pesa lazima.
Sio lazima. Mbona wengine tunatunza lakini jamani hatufanyi uchokozi.
Faiza amecheka jamani, anasema kungwi hawa wapekupeku nilikuwa nayo bwana.
Nani?
Anasema nilikuwa nayo bwana, alitaka anioe we, nikasema hapa nitakuwa msukule msaidizi wake. Huyo bwana nilimuuliza kwa nini watembea bila viatu, akaniambia akivaa viatu miguu anavimba hadi ndala. Hadi ndala. Yaani hadi kwenye hoteli ya nyota 5 mwenzangu aingia peku. Wote wamtizama, nikaona huyu bwana usikute namuona kavaa nguo kumbe ana kaniki.
Walimwengu mna vijimambo.
Haya, maneno haya.
Sishasema jamani miguu ina maana. Kuna kitu kingine kweli Zania hawezi kuvaa viatu. Yes, kabisa.
Mimi nitampeleka kwa daktari akatibiwe ili aweze kuvaa.
Vitu vingine labda ni allergy. Haitibiki.
Bwana hamna allergy masharti bwana yeye.
Wewe.
Allergy nani?
Jamani, kuna watu wewe mbona usivae mabuti mchana wewe?
Masharti na wapo ambao sawa, Kuna watu ambao wana matatizo ya miguu.
Sasa ndio,
Labda nyayo zinawaka moto nini, lakini kuna viatu vyao ambavyo wanavaa.
Kuna viatu vya kuvaa Shombo, open shoes.
Aya, mfano.
Na mwingine labda soksi.
Mfano sasa.
Asikanyage tiles baridi nini nini.
Mfano.
Alete mfano wako.
Mbona Mrisho Mpoto anatembea peko?
Anavaa yule kwenye usanii wake mle ndo anatembea, lakini anavaa viatu mwenyewe na kwa macho yake nimemshuhudia.
Jamani, yule mtu huwa anatembea peko wakati mwingine.
Kwenye nyimbo zake siku hii, lakini anavaa viatu kama kawaida.
Basi sikiliza. Huwa anatembea peko, atembea peko.
Anatembea kwenye usanii wake.
Wewe sasa baada ya usanii wala kitu gani? Lakini sasa anatembea peko.
Ni muda wa kazi zake.
Lakini anavaa viatu kama mwenyewe nikutana naye macho kwa macho hivi tena Mlimani City pale.
Sawa, lakini huwa anatembea peko.
Ndio nasema hivi, kutembea kwake peku Shombo ni kwenye muda wa kazi zake, kwa sababu ndivyo ambavyo yeye ameshajijengea kwamba anataka kuwa na muonekano huo kwenye kazi
Sasa mbona uelewe kuna sehemu zake maalum
Aha.
zake za sanaa,
Kwa hiyo huwa anafanyaga peku, si ndio?
lakini ni muda wa kazi.
wa sanaa zake.
Lakini peku.
Ndio.
Tunakutana pale Jamhuri, gari yake imepaki, viatu vyake viko ndani.
Peku. Mimi na swali langu ni kwamba peku si
Sawa peku. Lakini ana masharti ya mganga. Hana masharti ya mganga.
why fokea.
Na nyimbo ipo msinifokee tutakuwekea. Hana masharti ya mganga lakini anatembea peku kwenye shughuli zake.
Peku. Sasa wengine akitembea peku pana wauma wapi? Pana wauma wapi walimwengu msikuwa na madogo?
Peku mwingine bwana, mimi wewe leo, mimi wewe kalikuta mimi chinga niko peku huko barabarani. Tena utasema nimechanganyikiwa. Wewe unasema kama na mambo yangu utasema chinga kachanganyikiwa wewe.
Mbona tumshangae Mrisho Mpoto?
Huyu anasema da, hii ajali inasikitisha sana.
Bora tuzungumzie ajali.
Mungu alaze roho za marehemu mahala pema peponi. Amina.
Amen.
Anasema tumsome kama Juliet kutoka pande za Nkuhungu. Mama Aziza anasema wengine kuona tu jeneza tunaogopa kulala tena nitakufa jamani, maskini. Mama Aziza kutoka Ilazo. Huyu anasema we bibi.
Msomee ujumbe wake kabisa kinaga ubaga. We bibi wewe. Haya twende kazi.
We bibi mpoto avagi viatu kabisa.
Asante.
Pia huyo hajamuona mwenzangu huyo.
Wewe ulikutana naye wapi?
Mwenzie Shombo hajamuona.
Kwani wewe ulishakutana naye ana kwa ana akiwa haipo kwenye kazi za sanaa?
Ndio manake. Ndio.
Mimi kutana naye.
Mimi mwenyewe nimekutana naye. Hana viatu.
Kwa hiyo ndio maana hata wengine hata siwashangae, msivae. Sio lazima. Kama hela maisha yenyewe magumu, hela viatu yenyewe gharama. Tembea peku ndugu yangu. Kwani ulizaliwa na viatu wewe?
Usivae kwa masharti, usivae kwamba kweli unaumwa.
Unaumwa.
Maana hilo nalo sikuulize.
Nategemea wakati mwingine ni magonjwa, nyao zinawaka moto zania. Wakati mwingine kuna watu wengine sasa nikwambie, ni matatizo ya miguu kwamba wakivaa viatu kidogo tu wanatoa harufu, sawa eh? Kwa wanapenda kuvaa open shoes.
Ndio.
Viatu ambavyo vinapitisha hewa na hawavai socks. Sasa na hao utasema ni masharti ya mganga pia.
Mama Aziza mwenyewe kasema anavaa.
Nani anavaa?
Anavaa mrisho.
Avae.
Akasema mie mwenyewe nimemuona jamani, Shombo, acha ubishi.
Sasa yeye alimuona wakati amevaa viatu.
Mama Aziza, mama mkwe wako kakwambia anavaa.
Mimi sasa msinilazimishe, mimi mwenyewe nilimuona wakati havai. Baki na lako na mimi baki la kwangu. Ndio maana yake. Mbona wakati mwingine mnavaa si vinguo vitop na nini nje kitu gani? Mtajua kama ni ndo mashati.
Kwa hiyo
Kwa hiyo kila mmoja atembee na ustaarabu wake mjini. Tusipimiane maisha.
hilo la pekua pekua hapana.
Kwa hiyo la vitovu nje ndo lenyewe. Vitovu nje, mapaja nje ndo lenyewe.
Hatujaongelea hivyo vitu hapo.
Sasa sehemu za mwili. Miguu ni sehemu ya mwili, tumbo ni sehemu ya mwili, kifua ni sehemu ya mwili. Huyu hajavaa viatu mnaona nongwa. Hao ambao wanatembea na vitovu nje. Kama ni mashati tutajuaje?
Kwa hiyo nataka kuwatetea.
Vitovu nje au fasheni zao tu. Lakini hawana
Aha.
Wanakufa na fashion.
masharti.
Kumbe ni fashion.
Lakini sio pekupeku. Mimi leo mimi ukute mtaani niko
Peku peku.
Basi
pekupeku, wala sio fashion.
Jua lako, miba yako, nini chako.
Wala sio fashion, wala sio tutasema huyu chinga kachanganyikiwa au ana lake jambo.
Hiyo fashion.
basi na huyo mwenyewe ni fashion yake na mwachie na fashion yake. Mbona mnalazimisha maisha jamani? Acheni wivu.
Amna bwana wewe. Wewe una mahela ukalale chini.
Hata kama sijisikii.
Tena bwana hata uweke godoro mkeka. Una magorofa unaenda kwenye mkeka.
Ndio maana yake Zania, kuna watu wengine mimi
We, no mwa mgongo. Magodoro ya mgongo mbona yapo? Ha.
hivi na habari kuna wakati mwingine una miss kulala chini tu yani. Yaani una kitanda lakini unatamani leo ulale sebuleni, kwenye makochi au kwenye kimkeka kidogo pale. Yaani like unajua eh. Ndivyo maisha yalivyo. Unaweza ukawa na hela sana usione hamu na vitu vizuri au vikubwa. Kasema ngoja niangalie nijikumbushe hizi zangu wakati tafuta hela. Nilikuwaje? Unalala chini hapo kwenye kimkeka hapo chini au kwenye kisakafu na usingizi unakuja morwa. Mambo hayo.
Jamani, haya.
Mungu akupe nini? Kaeni kwa kutulia, chini wivu. Ndugu yangu, laleni chini, laleni store, laleni wapi, kuleni vitu vya ajabu ajabu, ni maisha yenu.
Huyu atakuwa na matatizo ya afya ya akili, na wanaoenda kwa waganga na kuwaamini wanaanza kuugua, maana picha linaanza. Mganga anatoa utajiri wakati yeye analala kwenye teremka tukaze. Hiyo nyumba yenyewe fensi, matambara au makaniki.
Ndugu yangu.
Ni muombe kungwi alete mganga jamani, hapo tumsikie.
Ndio.
Aka, nikileta mimi naondoka mimi. Sitaki. Sitaki kushiriki vitu hivyo mimi. Sitaki.
Zena KT kutoka Ipagala anasema jamani, wazazi walezi wapeni watoto wanavyotaka ili wasiwe na uchu na vitu, maana watoto huwa wanapagawa na vitu ambavyo hawali. Kama anasema kama hivi hapo unasema vikangeni au
Hivyo hivyo tu tutaelewa.
mtoto ndo anakula vile vya kukaangwa kaangwa. Anasema anakula hadi tumbo linashuka, linasema hiki ni nini? Sawa.
Chakula.
Jamani, tunaenda break fupi, tunakuja kwa ajili ya mezani leo. Kuna mada hapa tuichakate kwa pamoja, tuambizane kwa pamoja. Tutarejea hapa punde. Ni kitu ambacho kinatokea na kimewatokea baadhi ya watu, na wengine wakaamua kabisa jamani, embu jamani tuwape Waswahili wa hiari pale tulichakate kwa pamoja, kama je ni sahihi vitu kama hivi kuendelea kutendeka. Hivi karibuni kuna mwanadada mmoja alituandikia hapa kwamba kuna shosti yake ambaye amekuwa naye kwa muda mrefu sana, ameondokewa na bwana na alikuwa anampenda sana mume wake, lakini yeye mpaka leo ni kama mtu ambaye mume wake ndo kama maisha yake, yani saa zote unakuta kwamba yani kuna vitu ambavyo yeye anamkumbuka yule tu yule tu, na hajafikiria kuwa na mtu mwingine yoyote.
Lazima.
Lakini cha kusikitisha, yeye hapo anasema anashangaa tabia hizi za baadhi ya wanaume. Unakuta kwamba ameondokewa na mwenzake, lakini ndani ya muda mfupi sana Ameshaleta mtu mwingine ndani. Yaani ndani ya muda mfupi. Mwingine anakuambia hata mwezi haujaisha, mtu kashavuta jiko lingine, maisha mengine yanaendelea.
Hata 40 bado.
Kasema je, jamani hii ni sahihi? Mbona wanawake wao wana uwezo sana wa kuweza kuvumilia, wanakata miaka hawajaamua ku maisha mengine na mtu mwingine, lakini kwa nini hawa wenzetu kuvumilia kwao yani inakuwa ni tabu? Basi angalau hata ingepita miezi 3, miezi 6, angalau ndo mtu basi akavuta nyumba nyingine. Lakini sasa nakwambia yani jiko chinga ndo tumetoka kuuzika, mtu anahesabu tu hapo wiki zake kadhaa, kamaliza, kavuta jiko lingine, maisha yanaendelea.
Unajua msiba kama msiba, mara nyingi kwa sisi Waislamu wasema baada ya 40 mnamaliza msiba, ikishafika siku ya 40 mnafanya dua, mmemaliza msiba.
Ndio
Na kwa wenzetu wengine pia kuna ile kumaliza msiba wao wanaweza kukaa miezi mitatu mingapi, lakini kuna siku akafanya ibada kubwa ya kumaliza msiba.
kumaliza msiba, msiba.
Lakini katika sheria ya dini yetu sisi, mwanaume akitoka kumzika mke wake makaburini, akirudi nyumbani anaruhusiwa kuoa hata siku hiyo hiyo.
Akitoka tu kumzika, akirudi nyumbani.
Naam, kwa dini yetu sisi muda huo huo anaruhusiwa kuoa kwa dini, sheria ya dini. Lakini kiungwana, jinsi kibinadamu mlivyoishi na mwenza wako na mke wako maisha yote, kwa kweli inakuwa ngumu, inakuwa ngumu sana.
Kibinadamu.
Kuna mwingine, mwanaume mwingine haoi kabisa, anaweza kukata miaka, watu wanamwambia oa, oa bwana, anamwambia siwezi, siwezi. Wapo watu wamefanya na wake zao mpaka leo hawajaoa, analea watoto wake tu, analea watoto kwamba sidhani kama nitampata mwanamke ambaye ataweza kuishi na hawa watoto wangu.
Wapo. Kama mkewe.
Wapo. Lakini kuna wengine Zania, baada tu ya 40 tayari anaoa. Na wapo wengine kisheria kama nilivyokuambia dini, labda atakaa wiki 2 wiki 3 akaoa.
Kamaliza.
Na wengi inakuwa kisingizio kwamba nitoe nini mawazo, nimpate wa kuniliwaza, labda naweza nikasahau msiba mkubwa ulionipata. Unajua Zania, kufiwa na mke au kufiwa na mume, msiba mkubwa sana, tofauti na mzazi ambaye ulishaishi naye lakini baadaye ukatoka ukaanza maisha yako na mume wako na una mke wako, umeshamzoea sana yule, kitanda kimoja shuka moja, panakuwa pana mtihani mzito.
Mkubwa.
Ukigeuka unaona kama huyu hapa, ukiangalia chumba kama utamkuta mke wako, kama utamkuta mume wako, jambo zito sana. Mimi binafsi Zania, na mwaka 12 huu toka nilipofiwa na mume wangu, mwaka wa 12.
Ndio. 12.
Watoto nimewachia wadogo, nimepambana mpaka watoto sasa hivi wakubwa, wenye kuolewa wameolewa, wenye kuoa wameoa, mbakisha tu mmoja ambaye bado hajaoa, lakini ukiona ni kidume. Sikutaka mimi kuolewa, nilitaka nilee watoto wangu. Sikutaka kuwa na mume mwingine. Naona kama vile huyu nikiolewa na mwingine watoto wangu watawanyanyasa. Nilikuwa na mawazo hayo kwamba watoto wangu watafanya nini, atawanyanyasa. Lakini nimepambana mpaka leo mwaka wa 12, na wala sihitaji ndoa, lakini mahari ya milioni 5 iko pale pale.
Milioni 5.
Kwa sasa hivi na uwezo huo wa kuolewa, lakini kiangalia umri pia umekwenda.
Umeenda.
Unaona? Tayari mtoto wangu nimeshakuza, sitaki karaha na mtu Zania. Lakini pia nilikuwa siwezi eti niolewe, nilikuwa nawaza sana siwezi. Kwa hiyo ni moyo wa mtu. Lakini yuko kuna binti amefiwa na mume wake, amekaa eda, maana lazima tukae eda kwa dini yetu miezi 4 na siku 10.
Ndio.
Unakaa eda ndipo msiba unakuwa umemaliza pale, una ruksa ya kufanya nini? Ya kuolewa kwa sisi wanawake.
Yako. Ndio.
Unaruhusiwa kuolewa baada ya kumaliza eda. Lakini kuna mmoja amekaa eda amemaliza miezi 4 na siku 10 tu kishaolewa. Umeona? Kishaolewa na mwanaume mwingine. Na ninavyokuambia sasa hivi ni mjamzito. Hapo watu wanajiuliza huyu au alikuwa naye? Unaona?
Kwa sababu bibi, kama ulikuwa eda,
Miezi 4 na siku 10. Yaani imefika miezi 5 tu ameshaolewa.
umemaliza tu umeolewa, ina maana huyu mtu tayari ulikuwa na mawasiliano naye.
Ndio watu tunazungumza kwamba hivyo huyu hapana. Alikuwa na mume wake, lakini huyu pia alifanya nini? Alikuwa naye. Na tayari ninavyokuambia ni mjamzito.
Mambo
Kwa mimi nasema ni akili ya mtu au ni upendo wa mtu au ni mapenzi ya mtu, jinsi alivyokuwa anaishi na mume wake au jinsi alivyokuwa anaishi na mke wake.
na mwenzake.
Umeona? Lakini kwa wenzetu, kama nilivyosema, kwa wenzetu wanaume chap kwa haraka.
Chap kwa haraka.
Mwingine hana hata sheria ya dini wala nini. Basi tu anaoa.
Kwa hiyo ni kweli kwamba wao wanakuwa ni huo msongo wa mawazo wataka kuondoa.
Labda ya kuna mwingine anawaza labda nitaishi vipi.
Au mwingine ndio hivyo tena anaanza kuona kwamba yani zile, kwa sababu kuna wengine kungwi, anasema akianza kufikiria yale majukumu ya kule nyumbani anaona kama haya ni majukumu ya mwanamke. Kwa hiyo lazima apate mtu mwingine wa kuendelea kuyafanya yale majukumu kule nyumbani.
Na akiangalia akiingia ndani hana wa kuongea naye, hana wa kubadilishana naye mawazo. Hana. Chupa anakiona kikubwa. Tofauti na sisi. Sisi tuna subra, sisi tuna uvumilivu kuliko wenzetu.
Wow, sasa.
Nakwambia ndio kama nilivyokuambia kwamba kuna sheria ya dini, lakini mwingine hana dini, sheria sio ya dini hana. Ila tu nataka nioe.
Katoka tu kule makaburini kamaliza.
Siwezi kuishi hivi peke yangu. Mwingine kweli hawezi. Mwingine hawezi kuishi peke yake zaidi. Ameshazoea mke na mume. Hawezi. Na sisi wanawake tuna subira sana kuliko wenzetu. Hawawezi kuishi bila mwanamke, tofauti na sisi. Sisi tunaweza kuishi bila mwanaume kwa muda mrefu. Lakini wanaume hawawezi. Sasa kuna mwingine hataki kutenda dhambi, kwa maana hiyo kuzini. Labda dini anaifahamu vizuri.
Ndio.
Anaamua afanye nini? Aoe. Hataki ile kutoka nje. Anaamua afanye nini? Aoe.
Haya jamani, tuambieni haya, nyie kwenu nyie mnaonaje, mna mtazamo gani katika hili hapa? Kwa sababu watu wanafunguka, wengine wanaona kama hapana, angeacha hata mwaka mmoja upite.
Hilo nalo neno Zania. Angalau basi hata mwaka mke wako amefariki, hata mwaka angalau basi hangaika pambana, lakini bwana hata wenzetu wamezidi.
Mwaka.
Mpaka watu wanafikiria kwamba huyu hakuwa na mapenzi ya dhati kwa mke wake.
Ila
Wanafikiria hivyo kwamba hakuwa anampenda mke wake. Haiwezekani. Anaoa mara hii.
Kamaliza. Kupitia 0710666984, hebu tufunguke hapo jamani.
Shombo rudi, shombo rudi, shombo rudi. Rudi tuambie sababu gani?
Kasema hata mbona kama mnataka kutunanilio kutusema.
Kakimbia. Shombo rudi uje ujibu, ujibiwe na mwenzio.
Jamani, tunapokea simu hapo, lakini pia tunapokea ujumbe mfupi kwako wewe ambaye utashindwa kupata line kwa haraka, lakini simu yako tunaipokea hapo kupitia 0710666984. Mtuambie jamani, tofauti nini? Kwani mwanaume pia naye hawezi jamani hata kuvumilia walau mwaka mmoja, walau hata miaka miwili, kwa nini yeye anaonekana kwamba anawahi sana? Mbali na hivyo vitu vingine ambavyo Kungwi amesema, kwa sababu Kungwi mimi naamini kwamba anaweza akapunguza stress kwa namna nyingine yoyote, sio lazima kwamba kuonyesha watu kwamba yani kila mtu kwamba jamani, ndani ya muda mfupi kashachukua tena jiko lingine, maisha mengine yanaendelea.
Umeona eh? Sawa sawa. Kwa sababu unaweza ukafanya kile kitu lakini kwa kujificha. Naona ishia huko kurudi nyumbani kwako watoto wewe unaingia zako unalala.
Au ndo wengine hawataki siri.
Ndio nakwambia kuna wengine ndio wanakwambia labda dini. Bora aoe kuliko kuchepuka. Bora aoe.
Haya, huyu anasema jamani,
Mrs. Jumbo tunakusubiri. Mrs. Jumbo, Mama Aziza, Mr. Festo, lakini pia Dr.
simu
Edi yuko Dodoma. Yupo anasema anatusikiza anatupata vizuri.
Dr. Ed.
Kwa hiyo na yeye pia achangie tu. Shombo amekimbia lakini njoo tueleze.
Shombo. Shida iko wapi?
Shida iko hapo, nyinyi mnapofiwa na wake zenu mnakuwa ghafla tu muda mfupi mnaoa.
Sasa sana awe lonely kitu gani wakati mko wengi wa kuolewa? Kwani nyinyi mmenyimwa kuolewa? Nyinyi mmenyimwa?
Kwa hiyo na kwa huzuni shaisha. Alokufa kafa.
Sio huzuni, huzuni inazidi mpaka tunashindwa kukaa wenyewe, ndio maana tunaoa mapema.
Uongo.
Si kwamba Zania. Si sema kama wanajifanya kwamba na mawazo nipate mwenzangu wa kuniliwaza, wa kuongea naye.
Sio, no, sio kama tuna sikiliza. Sio kama tunasema uongo. Ni kweli.
Kwamba mwenza wako anavyoondoka jamani, unavyoshinda kukaa peke yako. Unajua umri ule pia kuna muda ambao unahitaji labda mtu akupikie kidogo, akufulie kidogo, akupetipeti, maisha yaendelee. Upweke yani uweke kando. Sasa unavyoona kwamba mke wako akashatangulia mbele za haki, ukiamua kuoa sio vibaya.
Hebu tumsikie mdau bwana, maana shombo usianze kutupanga. Kwenye laini ya simu, halo.
Halo mama yangu meneja Samia Suluhu.
Habari ya kwako?
Habari ya kwangu ni njema, nasikitika mama mkwe kashindwa kumtaja kwamba tunawasubiri na mzake.
Mama mkwe umeshindwa kumtaja mzee Mdaki, tunasubiri simu yake sasa, amekuja yeye.
Haya, karibu mzee Mdaki.
Haya, asante. Mimi nasema hivi, sisi wanaume ni kwamba ni wasimamizi wa kina mama. Hiyo sifa tuliyopewa au huo utukufu tulipewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hali hiyo basi, ikiwa kama tutakaa muda mrefu, mwaka kama unavyokaa nyewe akina mama, inakuwa kama tunamkosoa Mungu kwa kuwachukua viumbe wake. Kwa sababu mimi kaondoka, mimi sitegemei kukaa tena mpaka muda gani tena ili nipate mwanamke au nipate mwenza, kwa sababu yeye sasa harudi tena. Halafu pili, sisi wanaume ni tofauti na nyewe wanawake, tumeumbwa tofauti, hata mambo mengi tunatofautiana. Kwa mfano, mimi naweza nikakaa siku 5 na njaa bila kula na kunywa nikafa, lakini wewe unakaa siku 8 wewe unakufa. Kwa hiyo kwa hali hiyo sisi wanaume tumeumbwa tofauti, tuko vumilivu. Na kikubwa zaidi, sisi ndio mipango mingi huwa inapangwa. Sasa nikiwa peke yangu nashindwa kupanga mipango yangu kwa sababu sina mtu wa kunishauri au mtu wa kunikosoa pindi nitakapokuwa nimefanya vibaya. Lakini kama mwenzangu yuko pembeni akambia, baba fulani hapo unafanya hivyo, ungeenda hivi na hivi na hivi, hapo mambo yangu yananyooka. Alafu kwa mwisho kabisa, utulivu wa mwanaume mwanamke, niwatakie kazi njema.
Tunashukuru sana mzee wangu, barikiwe. Mmeona? Mmeona?
Tumeona nini?
Mwingine.
Kwani nani kakakataa?
Tumesikia.
Mwingine huyu hapa kwenye laini ya simu. Halo? Halo? Habari ya?
Karibu.
Salama, habari za kwenu?
Njema kabisa. Nazungumza nani kutoka wapi?
Nazungumza na Yetu kutoka Mkondoa Manyoni.
Twende kazi kutoka Manyoni Singida huko.
Yaani sisi wanawake bwana ni vigumu sana kuolewa. Unaweza tu kukaa ukajinamia kutokana na mwenzako ulivyokuwa umefanana. Sio tu mtu akifariki afu na wewe ndio unaolewa hapo hapo, waga ni vigumu sana.
Kwa nini sasa? Kwani shida iko wapi ukiolewa jamani?
Sasa sisi wanawake si waga kwanza tunazaa sisi tunajua uchungu. Kwa hiyo lazima uchungu hapo tu utakushika, ndio maana utakaa hata miaka 2 au mwaka mmoja.
Basi sawa, asante sana hivi kutoka Kondoa.
Haya, poa.
Kwenye laini ya simu, hello.
Halo?
Habari za mchana. Mchana asubuhi.
Asubuhi.
Safi, nazungumza nani kutoka pande zipi?
Ndio kutoka Mwanzele Mpwapwa.
Twende kazi kutoka Mpwapwa. Hii ukoje hiyo?
Naam.
Twende kazi.
Halo.
Kwenye laini ya simu, halo.
Halo.
Habari za asubuhi.
Nzuri, habari za asubuhi.
Njema kabisa. Nazungumza na nani kutoka wapi?
Unazungumza Dr. Edi, napiga simu nikiwa area C.
Dr. Edi we.
Mada yetu umesikia, lakini daktari.
Ya, mada nimeisikia vizuri tu.
Twende kazi. Kidaktari ikoje hii?
Kwanza tukiingia katika utaratibu wa dini ya Kiislamu, tunaambiwa kwamba mume akifiwa na mke baada ya kwenda kuzika, akirudi nyumbani, sheria ya dini ya Kiislamu anaruhusiwa kuoa.
Okay.
Pia hiyo hiyo sheria ya dini ya Kiislamu inazungumza mke akifiwa na mume anatakiwa kwanza akae siku 90 ndani. Nadhani hata MC Chinga anajua, maana yake naisha shaka heda. Sisi Waislamu tunasema heda. Na kimaumbile ya kibinadamu mwanaume ameumbiwa kutamani, lakini mwanamke ameumbiwa kupenda. Kwa hata unapokuwa unaanza mahusiano baina ya mwanamke na mwanaume, huwa sisi tunatumia neno la kupenda.
Lakini sio kweli pale unapomtongoza mtu unasema unampenda, unakuwa unamtamani kwanza.
Chenga na furaha.
Ehe. Ukishamtamani, ukishaona sasa huyu yuko sawa sawa, ndio unampenda.
Okay.
Lakini mwanamke anaweza kumpenda mtu bila kumtamani.
Ah.
Naam, ndio maana Waswahili wana msemo wao wanasema mwanaume mwenye akili timamu anaweza kutembea na mwanamke ambaye hana akili timamu. Anasema
Mm.
lakini mwanamke mwenye akili timamu hawezi kutembea na mwanaume ambaye hana akili timamu.
Asante dokta.
Ndio maana leo unakuta barabarani unakuta wengi wana machizi wa kike wana ujauzito, lakini ukifikiria ujauzito ule umepewa ujauzito ule na wanaume wenye akili timamu.
Dokta, wape panado baadaye.
Dr. Eddie, sisi tunakushukuru sana sana.
Basi na mimi nawashukuru sana sana.
Katoa kimasomaso.
Ah, sio kimasomaso wewe hapo. Ushaambiwa kwamba mwanaume kumbe nyinyi humu hampendi. Natamani.
Kazungumza mambo mengi.
Tunarudisha taarifa ya habari.
Kwa herini. Baadaye.
Lakini hampendi, mnatamani.
Hebu niache na wewe huko.
Ndio.
Tutakuja kupita na ujumbe wako kupitia 0710666984.
8 4.
Tutakuja kupita nao vizuri ambayo umetuandikia ujumbe jamani, lakini Dr. Eddie kusema ukweli ameongea vitu vya kitaalam zaidi.
Kitaalam zaidi. Ndio maana akawa dokta.
Ehe. Na tunamshukuru sana.
Sema akawabeba. Hebu niache huko na wewe, toka hapo. Hebu nyie, hebu tunakuja.
Sensa ni muhimu kwa maendeleo ya mimi na wewe, ya mimi na wewe.
Ehe.
Ukiona wanakwepa kwepa waeleweshe, lazima waelewe, lazima waelewe.
Sensa kwa maendeleo.
Jiandae kuhesabiwa.
Dodoma FM.
Ipo kwa ajili yako.
Dodoma TV.
Sensa ni muhimu kwa maendeleo ya mimi na wewe, ya mimi na wewe. Ukiona wanakwepa kwepa waeleweshe, lazima waelewe, lazima waelewe. Huduma.
Alinifunza mama niogope wavulana, nikae mbali ni wabaya sana.
Wavulana gani? Ubaya gani? Kwa mnajitoa wazuri nyie hao?
Ai. Ehe.
Niogope
Ah. Nyie wabaya shombo.
Kama habaya mbona msituache mkaa na dunia ni peke yenu?
Eh?
Tuko wote kwenye dunia hii, mnatupenda, mnatuheshimu, mnatujali.
Ehe.
Asubuhi mnatupigia chai na karoti.
Ehe.
Alafu unasema mabaya, mnatuogopa kitu gani?
Kwa hiyo kumbe sasa ukiwa unaongea na yani nataka nijue ukiwa unaongea na binti labda jihadhari na wavulana hawa unamwambiaje?
Tunalala kitanda kimoja. Mimi yani naenda straight. Straight. Kuna sehemu don't touch. Inaitwa hiyo kwa kizungu don't touch. Kawimbo fulani kama trend don't it.
Don't touch me.
Inaitwaje? Don't
Don't touch.
touch, don't.
Don't touch.
Alafu anashika mahali fulani. Anaendelea don't. Afisa dawati wilaya ya Dodoma. Umeupiga mwingi.
Don't
Don't touch, don't, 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 don't.
touch, don't touch. Kwa hiyo simwambie tu kwamba ni wabaya, hapana, lakini mwambie tu ukweli kwamba don't.
Ukweli. Don't touch. Unaambia kabisa bwana asitouch hapa. Akisha kwamba don't touch. Au saa nyingine don't touch. Kuna video fulani imetrend sana. Ndio maana nikasema afisa dawati wilaya ya Dodoma.
Mkoa.
Kaupiga mwingi sana ndo si nadhani ndo producer sijui.
Unamzungumzia Teddy Teresia.
Yes, Teresa Mdendeme. Ya ndo huyo nayemzungumzia ni mmoja kati ya maafisa naweza kusema jeshi la polisi, mkaguzi.
Au mashujaa.
Mashujaa ambao anaupiga mwingi sana. Yeye hanaga aibu.
Wa kupinga ukatili.
Kumwambia mtoto kwamba mtu asikuguse sehemu yako labda kifua, asiguse labda sehemu yako ya nyuma au ya mbele. Yaani anakuambia kavu kavu, don't touch. Kwa sababu ukiruhusu akatouch ndio mojawapo ya nini madhila haya ya ukatili. Kwa hiyo mimi na producer wangu namkubali sana. Shut up, salute kwako. Yeah, of course, mama fulani hivi amazing.
Jamani. Jamani.
Chapa ya kazi. Ndio, don't touch. Naomba na wazazi wengine jamani, mwambieni watoto wenu maeneo ambayo hayapaswi kushikwa na mtu yeyote Yule isipokuwa yeye peke yake wakati anaoga au wewe wakati unamwogesha. Umeona? Na wakati mwingine wakati unamwogesha mtoto kisirisiri tu mfanyie ukaguzi sehemu.
Sawa.
Kuna watoto wengine Tanzania, mtoto ana miaka 2 lakini anakuambia, "Ah, wewe ashajua kuoga mwenyewe huyu." Sawa, akajua kuoga mwenyewe. Kuna majeraha mengine ukijua ukiyaona utashtuka Zania kama mzazi. Uvivu.
Wazazi wavivu.
Sio uvivu.
Kweli, yani hata basi hata wiki hata mara tatu muogeshe mwanao.
Anakuambia majukumu.
Ndio, muogeshe mwenyewe.
Majukumu gani?
Anakuambia majukumu.
Kwa sababu kuna watu wengine, kuna baadhi ya wafanyakazi hao majumbani unakuta kwamba yeye ni mtoto anamwogesha, anamwagia mwagia maji tu. Siku unamwogesha mwenyewe unashangaa, wewe usuguliwi.
Anaoga kweli huyu mtoto? Mtoto mdogo ana magaga miguuni hatari.
Unamkuta kabisa na ukoko.
Ana magamba mguuni sio kitu gani? Kumbe usigari anamrasharasha tu maji hata muda wa kumuogesha mtoto.
Hana muda. Hana muda.
Anawai zake na nili utamthilia.
We, nayo.
Wakati mimi nakwambia kaoge mwenyewe. Au mama akija ambaye nimekuogesha.
Alafu
Huyu anasema jamani, mimi kwa upande wangu sijawahi kuwaamini waganga au kwenda, maana huwa najiuliza tu kuwa mganga hana nyumba nzuri, hana usafiri, yani hana maisha ya ana maisha ya shida yani kwa kifupi. Alafu anakuambia wewe utakuwa tajiri, sijui shida yako imeisha, kumbe unaenda kubeba mikosi na nuksi, masharti magumu, eti kalale kwenye jeneza.
Nenda sasa.
Baititi.
wapo waganga wa kweli. Wapo wadanganyifu.
Labda wanaotibu magonjwa bwana. Mimi ndio wale tu sawa.
Wadanganyifu wapo, wa kweli wapo.
Kwanza ndio wa tiba asili wale.
Afu waganga wengi sasa hivi wako vizuri, wana magari nini. Tunawaona.
Haya, huyu anasema mimi naona sawa tu, maana mwanaume na mwanamke mwanaume ni wa wanawake wanne na mwanamke ni wa mwanaume mmoja. Wanaume wengine wana ugonjwa hawawezi kukosa kile kitu.
Yaani ni kwamba
Sawa, waepushe kulawiti watoto zao na kubaka mbuzi na kadhalika. Hapo sio upendo. Kama hampendi au hamkumbuki mwanamke mwenyewe, hata akae miaka 10, lakini akija kuolewa akikosa alivyokuwa anafanyiwa na marehemu mumewe, bado atamkumbuka tu.
Kukumbuka imo.
Unadhani sisi wanaume hatuwakumbuki wake zetu wakiwa wametangulia?
Kukumbuka imo. Kwani mimi sikumbuki nikikwama sikumbuki? Nakumbuka angekuwepo.
Akiamuka tena? Ah, bibi.
Kwani sikumbuke?
Kukumbuka iko shamba.
Shombo hiko jinsi ulivyokuwa unaishi naye mwenzako.
Ngoja kwanza. Taratibu, taratibu. Wote tunawakumbuka au wanawake peke yao ndio wanakumbuka wanani zao?
Hata mwanaume, tena mwanaume, tena nyinyi ndio wabaya. Utasikia hata bora hata angekuwepo mke wangu.
Asante.
Hata kama ameoa.
Anasema hawa wanaokimbilia kuoa au kuolewa, mi naona kama haiko sawa kuharakisha mambo.
Ni kweli.
Anasema hata mwaka jamani, japo kaa hata mwaka, lakini wanaume hawanaga uvumilivu, ndo maana wanaharakisha mambo, hawana kosa kuliko wanasema hawana kosa kuliko kuzini, bora aoe hata kama ni baada ya mwezi mmoja.
Ndio. Kama nilivyozungumza.
By Stella.
Mimi kama nilivyozungumza.
Lakini huyu anaitwa sema mimi Chadai au Baba Lukumani Mwekisabe Chamanzi. Anasema kwa mtazamo wangu ukikaa peke yako mawazo yatazidi sana.
Ni kweli da.
Mimi mbaya kaa peke yangu miaka 12.
Sasa dokta ameshasema nyie ni tofauti na sisi, usilazimishe.
Matayo kutoka Manyoni anasema mimi ninachoona
Ndio.
Kicha.
hapo ni hulka ya mtu tu, kwa sababu yeye ndo anayeamua nioe au niache kwanza, ama niolewe au niache kwanza. Kwa hiyo ni hulka ya mtu. Ni mtu mwenyewe kuamua. Sawa, lakini wakati huo pia Mama Aziza anasema Dr. Edi yupo sahihi. Wanaume wanatamani, ndio maana dini ya Kiislamu wameambiwa waoe wanawake wanne, maana mmoja hamtoshi.
Wanne.
Sisi mume mmoja anatutosha, ndio maana sisi tuna uwezo wa kuvumilia.
Ni kweli.
Mama Aziza kutoka Ilazo.
Asante Mama Aziza. Ni kweli, Zania ndio maana wamepangiwa wanne. Kachukue mnene, kachukue mwembamba, kachukue mweupe, kachukue mweusi.
Elkana Maboji anasema waganga waongo, utapeli mwingi, Mungu ndio mweza, mganga na mchawi, mganga na mchawi ndio hao hao.
Haya.
Haya, 98.4 Dodoma FM, hakika moto usiozimika na anasema nipo nanyi hadi mwisho wa kipindi chenu.
Asante.
Michael Mtalawanda wa Mlebe, njia panda kwa Ulaya sijui. Mimi nakataa kwamba wanawake kama wanachelewa, wengine hawatongozwi sababu wanaume wanawaza familia walioachiwa, so wanaogopa kubeba mizigo mapema.
No comment.
Kumbe.
Kumbe inawezekana, lakini kama mtu anampenda aweza akawaza familia.
Shombo, no comment inatokea wapi?
Na
Usijifanye no comment, sema hapa. Kumbe mnaogopa mizigo.
No comment inatoka wapi? Mnaogopa mizigo? Nimeachwa na watoto wanne. Unaanza kuwaza.
Kwa hiyo hapo tayari Zania kishalenga mimi watu wanne.
sasa nakuta labda mtoto.
Namwambia mimi nimeachwa na watoto wanne, kwa hiyo unaanza kuniogopa.
Sasa inategemea. Wakati mwingine kuna Zania. Chukulia kwa mfano. Mfano, yani tuwe tu wa kweli. Yaani katika unafiki sitaki unafiki, kwenye ukweli tuwe wa kweli. Familia A, familia B. EA mama ameondoka katika mbele za haki. EB baba ndio kaondoka. Angalia ule ustawi wa zile familia mbili ni tofauti. Yaani ni bora ile ambayo mama kabaki
Kamie.
kuliko hata baba kabaki.
Haya, wakwa Bibi Mutayoba, Mr.
Kabisa.
Festo anasema hiyo ya wanaume kuwa na wanawake wanne ndio maana wanawake ni wengi, ila kuna wanaume wapo single, wanne ni dini ingine tena, ujiweze kwa yote.
Kweli Shombo.
Mi wawili watanipeleka puta. Mr. Festo. Ndio hivyo Mr. Festo ndugu yangu, wewe hujalazimishwa, ni hiari yako mwenyewe kuamua wanne, watatu au wawili au mmoja. Ni wewe tu au basi.
Na wanne hawa si ndio hivyo, kama watu wanakwepa tamaa, basi kama ni tamaa oa wanne. Lakini pia Zania utakuta mtu ana wanne lakini bado ana mchepuko nje. Ndio maana kweli kama alivyosema Dr. Edi, kweli hawa wanaume ni wana tamaa.
Tunaenda mbele, tusirudi nyuma.
Hata ni kweli. Wewe Mshombo una wake wanne bado unatoka nje utafuta nini Shombo? Lakini wengi Zania mimi nawasikia kwamba katika maisha haya ya mke na mume, Mwenyezi Mungu anapoamua kumchagua mmoja, wengi wanasema kwamba bora atangulie mwanaume. Kama Shombo alivyosema.
Mimi nimesema kwamba tuolewe wanaume.
Lakini yote kwa yote sisi tunashukuru kwa sababu mwisho wa siku hapa kila mmoja ameweza kusema lile ambalo linastahili kusemwa, na wengi wanasema kwamba inategemeana na hali zetu, me na ke tumetofautiana, lakini pia kuna dini, kuna sheria za dini zinawaruhusu wao kufanya hivyo, kwa hiyo sio kwa ubaya.
Tofauti. Sawa sawa.
Na wengine wanaona kwamba ni fadhali alivyoamua kuoa kuliko angeamua kufanya fanya siri zake huko nje, kuhangaika huko nje, hujui pia angezua mambo mangapi.
Kuhangaika.
Kwa hiyo kwako wewe mdau ambaye pia ulikuwa unaona kama haijakufurahisha, haijakupendeza, lakini kuna watu wanakuambia ni afadhali kuliko ambavyo angeamua kurukaruka huko nje akaja tena akaanza kuwaletea shida watoto.
Kweli. Matatizo tena.
Lakini sasa kungwi hapa kwenye Tamna Chungu, hebu tunakuwa kama tunaendeleza hii mada hapo, lakini inakwenda kitofauti kabisa.
Aha. Endelee tu, aha.
Hivi inawezekanaje kwamba mimi huyu leo nimeondoka kungwi, sipo, basi fundi ndugu yangu Shostito aliyekuwa ndo kama Shostito wangu mimi, wa ubani, tunashare mambo mengi, ni rafiki yangu, ni kama ndugu yangu, hatufichani, ndo anakuja tena kuwekwa ndani.
Kila kitu. Amfichani kitu. Wewe ni wewe umeondoka kabisa, mmeachana, si ndio?
So tumeachana
Kafariki.
Yaani umesafiri kidogo.
kama hivyo ndo nimefariki.
Aha, umefariki.
Umetangulia mbele zake. Sasa shida iko wapi? Ushaondoka au?
Kwa hiyo ndo anakuja kuchukuliwa huyo Shostito ambao watoto walikuwa wanamjua kwamba ni anti, ni mamdogo, yani hakuona mtu mwingine akaja kumuona yule tu.
Wanaolewa.
Sasa tena wakati mwingine bora tu muongee, wakati mwingine ni nzuri. Kwa sababu kama yeye ni rafiki yako, mnaendana, mnajuana kindakindaki, unajua ndani kwake, unajua matatizo yake. Nikikuchukua wewe rafiki yake, najua kabisa watoto wangu watakuwa salama, kwa sababu kwa shamzoea anti yao, na anti tena ndio yani itanifanya angalau
Shombo, naomba unisikilize kwa makini. Naomba unisikilize kwa makini.
Sasa mimi si ndo nao, mbona unaniusi niongee?
Huyo anti, huyo mamdogo, si huyo Shostito ambaye anachukuliwa, sio kwamba yeye huyo bwana hajui historia yake ya mahusiano, anaijua sana, na sio kwamba huyo anti yeye alikuwa single wakati mimi nikiwa na fundi, na yeye pia alikuwa na watu wake.
Sasa shida iko wapi? Kwamba sema achana nao kaja kwangu.
Lakini kinachosikitisha na kushangaza, wakati mwingine pia familia huwa inashangaa kwa sababu ni ndani ya muda mfupi unakuta tayari Yule mtu kashavutwa ndani. Kwa hata yule Shostito mwenyewe watu wanamshangaa kwamba alikuwa anaombea rafiki yake afe.
Na saa zingine mpaka unaweza kumwambia kwamba huyu kamuua rafiki yake.
Huyu kamuua rafiki yake. Kuna vitu kama hivyo Shombo vinatokea, mtafaruku unakuwa ni mkubwa.
Katika familia
Inawezekana hata ndugu wa yule mke wakaja juu kwamba wewe umemfanya nini mwenzio?
wa bibi wa mwanamke ndugu yetu.
Kwa nini leo hii ndani ya muda mfupi, mwezi haujaisha, miezi miwili tu umeshavutwa humu ndani?
Zania, kwa kweli
Kulikoni?
Mimi hata sioni shida hapo.
Shombo, subiri. Uone shida kitu gani?
Mimi sioni shida,
Yes, mwanaume haoni
Hebu subiri.
msilazimishi mimi.
Kwa kweli kwa hiyo mwanaume, kwa hiyo Shombo, hata wewe rafiki yako basi wewe umekufa, achukue mke wako.
shida bibi.
Si swaiba yangu rafiki yangu, na najua atalindia mke
Kwa hiyo unaona sawa.
Kwa kweli
wangu, atatunza familia yangu kuliko kaja mtu mwingine ambaye simjui wala simfahamu wala kitu gani.
mimi kwa upande wangu Zania haipendezi.
Ya watoto wangu msikule bure.
Mimi marehemu mume wangu alikuwa na marafiki wangapi? Wengi tu ambao walishibana kabisa.
Ndio.
Wangeweza kulea ile familia. Lakini haipendezi. Jamii itakuchukulia kwamba huyu kamuoa huyu, kumbe inawezekana basi alimuoa huyu mwenzie kisa amuoe huyu mke wake. Au huyu ameoa mwanamke huyu, haiwezekani. Huyu rafiki yake amemuoa huyu mwanamke. Hata ndugu watachichamaa. Wanasema haiwezekani. Wewe alikuwa rafiki yako? Mtoto wetu alikuwa rafiki yako. Kufa na kuzikana kila kwa raha kwa shida.
Yaani wameshakuwa kama ndugu. Unajua kuna wale marafiki ambao wanakuwa sasa ni undugu wameutengeneza.
Ndugu. Sawa sawa. Ni ndugu kabisa. Umeona? Na udugu wa kushibana unakuwa udugu mkubwa kuliko wa kuzaliwa Zania kwa karne hii tuliokuwa nayo.
Ndio.
Umeona? Leo wewe uje uolewe pale, kwa kweli haipendezi. Sio vizuri kabisa. Kwa hiyo utaonekana wewe ndio mchawi. Utaonekana wewe mchawi, umuoe mwenzako uingie, hata kama sio, lakini itaonekana hivyo, haipendezi. Ni bora yule mwanaume atafute mwanamke mwingine. Hata wewe ukienda pale kuwatembelea watoto.
Ambaye hakuhusiana na mke wewe.
Naam. Hata wewe kama unakwenda pale kuwatembelea watoto sio mbaya, anti kaja nini? Hata kama watoto wana kitu una shida na nini utakwambia.
Ndio.
Mama mdogo baba sisi hivi hivi hivi, unaona? Lakini sio wewe rafiki yake ndio ukaolewe mle ndani. Kwa kweli haipendezi, sio vizuri kabisa. Sio vizuri.
Haya, Shombo.
Mi shkopa barida.
Una yote mwanga we.
Jamani, mimi na unajua bana hivi vitu ni hisia za mtu.
Shombo haviendi.
Haviendi kwako chinga, kwangu mimi zinaenda. Mbona tunalazimishana?
Haviendi.
Mimi nitaacha humu ndani niondoke zangu.
Oh, ntoka kina viendi.
Vinaenda kwangu.
Hapana.
Sasa leo hii nikamchukua mtu mwingine simjui, simfahamu, sio katoka wapi, sio ana tabia gani. Rafiki yake na mke wangu ambaye ni shemeji yangu pia anaweza kusema kwa tumia kama kitu kama hicho. Anajua familia yetu, anamjua rafiki yake.
Na yule ameshakuwa kama ndugu kwa mkeo.
Umeona sasa eh?
Ndio nasema yule kashakuwa kama ndugu kwa mkeo. Kwa hiyo unaona ni sawa kuoa ndugu wa mke wako?
Ndio. Sio ndugu.
Ni ndugu tayari.
Ni kama ndugu.
Yaani sasa ndio maana Kungu hapa amesema kwamba yani huu rafiki wa kushibana huu ukawa undugu ni mkubwa kuliko hata ule undugu wa damu.
Unapita udugu wa damu.
Bana huo ni undugu ambao ngoja kwanza usini confuse chinga.
Shombo sikiza kwanza. Ngoja kwanza Kombo.
Tatizo lako liko hapo.
Wewe Shombo sikiliza. Ni hivi. Yule rafiki wa mke wako, si ndio? Wewe ndio kwenda kumuomba ushauri yule. Bwana, kama hivyo ndugu yako.
Kwani mke wangu na rafiki mmoja?
Nisikilize. Ndugu yako mtangulia mbele za haki.
Ni wagumu nyie.
Watoto ndo kama hawa hapa nyumbani. Shemeji yangu unanishauri kitu gani? Sasa mimi ndo shemeji yako mbona unaniuliza shemeji, hapa tutabidi nini? Uoe shemeji.
Na nimekuona wewe.
Hapana, sio hivyo, nisikilize. Inabidi uoe. Sasa shemeji, hivi nitampata nani ambaye ataweza kuwahudumia hawa watoto kama rafiki yako?
Wanafanya mchezo nini?
Anza yeye akakusaidia kutafuta vile vile.
Kwani asiwe
Ana uwezo huo. Yeye haiwezekani Shombo.
kwangu mimi na kuchota we mwenyewe.
Haiwezekani kwa wewe na mwanamke ndo atakuwa hana akili. Mwanamke yeyote ambaye anaolewa na mume wa rafiki yake ambaye alikuwa kama ndugu hana akili.
Sasa mimi acha onekane huna akili na kuchukua
Umeme mdogo kichwani. Na wewe mwanaume pia huna, una matatizo kichwa chako.
na kuchota hivyo hivyo mzima mzima. Kwa sababu mimi najua nikiwa na huyu mke wa rafiki yangu, yani kama vile niko na mke wangu, wameshibana, wanaelewana, wakati mimi niko navaa sare, yani I feel like niko na mke wangu pembeni.
Hakuna bwana Shombo wewe. Hapana.
Unaona, yeah.
Yule atakuwa mshauri tu.
Uchungu kidogo unapungua pungua.
Atakuwa mshauri.
Mshauri kitu gani bana? Mimi nakuchota.
Wa kuongea na yule mke wako ambaye umemuoa.
Wewe mke wangu popote ulipo, tafuta rafiki yako ambaye unafanana naye, unaendana naye tabia kila kitu. Ukiondoka mimi namchota.
Naomba tuwasikilize wadhamini, tunarejea hapa punde, maana Shombo kuna meseji zako nyingi sana hapo umeandikiwa.
Na nitazisoma mwenyewe.
Nitasoma mimi.
Astaki.
Wewe hautasoma kama inavyotakiwa. Kuna meseji zako nyingi hapa.
Ehe, shosti.
Yes, 0710666984 tunazungumza wote hapo kama ni sahihi ama si sahihi.
6 6.
Lakini sisi tumekuwa tukiona namna ambavyo watu wanapitia changamoto za hapa na pale.
Zania namba watu wananchi. Changamoto wichi, changamoto wichi.
Kuna changamoto za hapa na pale ambazo watu wanazipitia.
Tulia upate dozi za watu huku.
Naomba
Kuoa mke wa rafiki yangu au kurithi mke wa rafiki yangu ilikuwaga zamani. Ilikuwaga zamani, sio kwa kizazi cha sasa.
Huyo akasema kulisi tofauti.
Inaleta picha mbaya kwa jamii. Ndugu yangu Shombo.
Na kweli inaleta picha mbaya kwa jamii.
Jamani, siache niongee naye. Mnajifanya mna kisukari kimepanda.
Tena sana 35.
Swaiba wako kitu gani?
Inaleta picha mbaya Shombo.
Anasema ndugu yangu Shombo, usipinge hata hao dada zangu wako sahihi. Ni mimi yule mtoto wa Dodoma FM Elikana Alex Maboje akiwa Chidachi Dom.
Elkana, asante.
Kwenye line ya simu, halo.
Asante.
Habari.
Njema kabisa, nazungumza nani kutoka wapi?
Naongea na Mr. Festo Baba Glory, niko maili 2 kama kwa Bibi Mtayoba hapa.
Ni sawa au sio sawa?
Aisee, hapo Shombo hapo japokuwa na chadiza chadiza.
Sawa au sio sawa?
Mwache ongee.
Niache.
Mwache.
Kwa upande wangu, kwa mimi kama Mr.
Ehe.
Festo, yani 100%, 100% sio sawa.
Ndio.
Asante.
Labda kwa sababu kidogo kidogo, kwa sababu
Sababu moja tu inatutosha, tutaridhika.
nani, kwa sababu kwanza inakuwa inaonyesha, yani kwanza kwenye mtaani inaonyesha picha mbaya kwenye jamii yako. Alafu cha pili kwanza itaonyesha kwamba watu wameisha ni sawasawa. Unajua hiyo hapo sika nani bunge la nani la kafu atakuwa ananielewa na kungu hapo ni sawa na kwamba kuna wale mimi huwa nasema mimi haiwezi kutokea kwenye maisha yangu, na namuomba Mungu kwamba eti binamu yako mtoto wa mjomba kabisa, mtoto wa shangazi, unakuwa na mahusiano naye ya kimapenzi, inaweza kuwa inafanana na hiyo. Mimi hiyo huwa naikataa kabisa.
Kumbe ni kama ndugu.
Sasa wewe watu wanakuwa wameisha, hata kama watu wameisha, inabidi upambane kidogo, sio kwamba labda rafiki yako, si rafiki yako mjane ambao alikuwa kama shemeji yako, kwa sababu mke wa rafiki yako ni shemeji yako.
Ndio.
Basi basi, nashukuru.
Hiyo inakuwa ina ukakasi mkubwa, ina ukakasi mkubwa.
Asante sana Mr.
Haya.
Fest. Kwenye laini ya simu, halo. Jamani.
Ni habari ya sasa
Njema kabisa, nazungumza nani kutoka wapi? Zani ya nini?
safi. Unaongea na Elia Mtangwa kutoka Makonde.
Ni sawa au sio sawa?
Ah, sio sawa.
Asante.
Sababu moja tu, sababu moja tu.
Haya.
Kasema haya. Kwenye laini ya simu, halo.
Halo?
Habari za mchana.
Ah, salama. Hali vipi?
Njema kabisa, nazungumza nani kutoka wapi?
Unaongea na Hasani Fundi kutoka Chogela Mpwapwa.
Ni sawa au sio sawa ndugu yangu?
Halo, hiyo sio sawa. Kuoa mke na rafiki yako, hiyo sio sawa kabisa yani.
Yaani kuoa mke wa rafiki yako baada ya mke wako kuondoka au kufariki.
Unamuoa rafiki yake.
Sio sawa akasema.
Ah, hiyo sio sawa. Halo, kwa wangu mimi sio sawa.
Sawa sawa.
Bwana, asante sana.
Haijakaa vizuri.
Shombo, nabaki peke yangu. Kwenye laini ya simu, halo. Sasa tukata mmoja aseme sawa. Halo.
Sasa Jumbo uko hapa, Mama Aziza mko wapi?
Hebu tulia. Wewe usinipangie watu. Mimi akija kuna akatia. Kwenye laini ya simu, halo.
Halo.
Habari za mchana.
Kwa majina naitwa Faiza, natokea Chinangali.
Ni sawa au sio sawa? Faidha.
Sio utakuwa kisukari kimepanda mapema unamtamani wewe.
Nashukuru, mbona kana ananisema mimi kwenye laini ya simu, halo.
Halo.
Habari za mchana.
Salama salama.
Nazungumza nani kutoka wapi?
Bwana hapo anaongea na Mr. Samuel Kemche, niko Dodoma, Tanzania.
Haya, ni sawa au sio sawa ndugu yangu?
Ana niko mipango, nimesikia vizuri sana ndugu yangu.
Naona tusikilizane vizuri. Kwenye laini ya simu, halo.
Nikajua unakata.
Kimeumana. Habari za mchana Mama Aziza.
Nzuri, yaani kiufupi tu sio sawa. Kwanza jamii itakufikiriaje? Hata wale watu pale watakufikiriaje? Kwa sababu alikuwa pia wa mama yetu tulikuwa tunamuita mama mdogo. Leo hii eti anakuwa mama. Yaani itakuwa, yani ukiona kitu kama hicho kimetokea, ujue walikuwa wanaibana ibana. Ndio wanakuja kuoana. Kwa kweli sio sawa. Yaani kwenye macho tu ya jamii haipendezi.
Kwani uongo?
Yaani wewe ni kama ndugu, wameshakuwa ndugu, siri nyingi anajua pale nyumbani kila kitu, mazingira anajua, japokuwa unasema kwamba eti Alikuwa karibu ukimuona kama anakuwa ni mke wangu. Hiyo utakuwa ulikuwa unamtamani tamani ndio ukafurahia ndio umuone.
Shombo
Nashukuru, asante sana Mama Aziza. Kwenye laini ya simu, halo. Maana napata vitu vizito leo mimi. Halo.
Halo.
Habari.
Salama salama.
Nani kutoka wapi?
Bwana, unaongea na huyu jamaa ndio toka hapo hewani muda sio mrefu, naitwa Samuel Sensei Samuel. Bwana, mada nimesikiliza vizuri. Niko Dodoma Tanzania, mipango, maeneo ya mipango babangu.
Twende kazi kutoka mipango.
Na unanisemaje?
Ni sawa au sio sawa ndugu yangu kutoka mipango?
Aisee, mimi nafikiri si sawa, si sawa kwa sababu haiwezekani wewe unamtamani shemeji yako bwana, ndugu yangu.
Ndio.
Kwani kazaliwa na mke wangu?
Ha? Hata kama
Sawa, hajazaliwa sawa, lakini sasa wewe kweli kweli hata kama ni wewe rafiki yangu utakaa unamwaza huyo shemeji yako eti kwamba jamaa kafariki na sasa wewe ndio unataka umuoe. Kwani usitafute wanawake wengine?
Mbona kama unaniambia mimi ndugu yangu?
Wewe ndio.
Haya, nashukuru sana.
Muda umekwenda.
Malizia.
Ya mwisho hii hapa. Kwenye laini ya simu, halo.
Haya, haya.
Endelea
Tuondoke.
Shombo.
kuserebuka. Zani apita nao chap chap kwa haraka haraka kwa kasi ya 4G.
Hey, hii kasi hii jamani. Simu ndio basi tena jamani, hatupokei tena simu yako kwa sasa, muda wetu si rafiki. Zena KATT anasema jamani, sio sawa mme wangu kumwoa rafiki yangu, ila ipo. Anasema watu wanaoa hadi mke akifariki, mmeo anamuoa mdogo wa mkewe. Mdogo wa mkewe. Wakati Mr. Fanueli Lebejo anasema kiukweli sio sawa, maana inakuwa sio vizuri. Huyo Hamisi Yusufu kutokea Chilono anasema jamani, haya mambo ni kweli yapo kwenye jamii tunayoishi na mifano ipo, wala tusishangae, ni mambo yamebadilika tu, ndivyo anavyosema. Lakini wakati huyo anasema Shombo, ngoja nikupe nafasi kidini, sawa, labda uandikwe na kwenye mirathi.
Niache huko.
Oh, jamani. Anasema kuoa jamani, mbona mambo yanakuwa yamebambanya? Anasema huyu anasema hivi, bwana, itoshe kusema kwamba siku hizi hainaga ushemeji, kwa hiyo ni fresh, Shombo uko sawa kabisa, ipingwi.
Nikibamanya cha nachukua nyingine. Asante bora.
Anaitwa Stella. Lakini huyu anasema shida nini kuoa shoga wa rafiki?
Eti jamani. Shida iko wapi?
Yaani huyo kashangaa kwa nini wewe shoga wa rafiki?
Oho. Kwani hamna watu? Mr. Festo amekwambia kwani wameisha watu wote?
Ebu.
Yaani wameisha wote kiasi kwamba yani umefilisika kabisa, hauna mtu mwingine ambaye unamuona.
MC is the president Shombo la Taifa, kesho pia naona siku. Mimi msemo wangu uko pale pale, usinipangie. Akiondoka Zania, akiondoka swaiba wako ndani.
Jamani, mashostito sijui marafiki sijui wakufana kuzikana, mnapendana sana ndugu yangu, leo kesho mwenzako ameondoka, alafu ndo tena unaitwa unavutwa kule ndani, ndo jiko tena. Mkae kwa kutulia, maana jamii inavyowatazama, jamii inavyowachukulia. Hata kama ndugu yangu hujawahi kuthubutu wala kuwaza kumuua mtu, lakini unaitwa muuaji.
Jamii kitu gani bana? Kwamba nimemuua ili nichukue.
Unaitwa muuaji. Kwa hiyo unabadilishiwa jina tena, unageuza kuwa historia. Yule ni muuaji, alimuua fulani. Hujatenda wewe, lakini angalia tu kiungwana, kibinadamu, si sawa.
Mbona nakuma sana, hebu tuondoke.
Zania Miraji, Madam Speaker, chombo ya fundi. Saa 2 usiku tukutane kwenye taswira ya habari Dodoma TV.
Asante.
Hadija Ramadhani, MC Chinga, mwalimu kungwi, fundi somo maza house, jika tatamu ya askari ya dawa ya chinga kwa wenyewe, MC wa jiji 1 mpaka 5, bibi mwenye mali yake milioni 5 bado hajapatikana mtu wa milioni 5.
Kwani ngoja kwanza Zania, unakimbilia wapi? Hebu Ben Beta sogelea mic hapo kwanza. Si anakuja kwenye beat drive yake.
Hebu kasikize swali.
Hebu tuzungumze kidogo kinagaubaga. Kwa mfano, atuombee na Mungu apitishe mbali. Mke wako kwa bahati mbaya akatangulia mbele ya haki. Sasa kuna yule maswaiba zake, yule rafiki yake wakubwa wazuri nini, unajua pete na kidole wale. Wezi labda kwa mmoja wao. Ni sawa kumuoa mke wa rafiki yako wakati mke wako labda ameondoka, ameachana, au rafiki yake na mke
Sema rafiki yake.
Mke wako wewe bahati mbaya amefariki, lakini alikuwa rafiki ambaye ameshibana sana kama ndugu.
wako. Pete na kidole.
Sasa mke wako amefariki, je, unaweza ukamuoa yule rafiki yake?
Haiwezekani, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Sasa huyu mwenda
Ondoka we, hebu acha aje kwenye kipindi chake.
Siwezi, siwezi.